Haraiti sana basi hapa ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo mtazamaji, Bank Johnny kiwa basi hapa ni title kamili basi hapa Raheli Sinema. Ala moja kwa moja ati basi kupeleka basi hapa upande wa Thailand ama basi upande wa India ukipenda kidogo. Ikiwa basi hapa ni nyakati za usiku usiku, tunakuja kupata basi hapa kuna watu wengi tena staili kama hii. Kwa nini basi hawa watu ni wengi staili kama hii? Kwa sababu hapa kuna mhubiri fulani, ina maana basi hapa kuna safa wa Mungu ambaye anapolea mahali kama hapa, na watu wanakuja basi hapa kuleta maramisi zao, manake unasikia basi hapa kuna nabii ndio nakaa sehemu kama hii. Lakini sasa kuna mama alikuja kuulizwa, una matumaini kuwa basi hapa utapewa ripoti? Akadai kufika kesho nitapewa ripoti. Kidogo akaitwa
Savitri बहन,
मैं हूँ।
ya Sadive nani? Akadai ni mimi.
आचार्य जी मिलेंगे आप।
Akafahamishwa Achali anakuita. Sasa mama alikuja akamwambia Achali ni servant of God, yani basi hapa ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa sinywa hizi. Mama akakuja akamfahamisha kwamba na kwa eti mimi niko na kijana ambao basi hapa ameshapotea, anaishi upande wa ng'ambo, yani abroad. Lakini kwa miaka alikuwa anaendaka basi kwa mwaka moja alikuwa anakujaga nyumbani mara mbili. Lakini tangu aelekee basi upande basi hapo abroad, ajai niwapigia mawasiliano, na hata kama nikipigia basi mawasiliano, kijana wangu amekataa basi hapa kuja kunichibu. Ikawa basi hapa siku nyingine akaa anakuja mara mbili kwa mwaka, akaenda hivi hivi akakuja basi mwaka moja, akaenda hivi hivi amekataa kukuja. Akaulizwa kuna chochote yake, akasema ndiyo. Akaitishwa basi hapa, hii ni ya nini? Akasema, akadai basi hapa ilikuwa ni ya mtihani yake. Unaona? Lakini aliulizwa, mama aliulizwa, uko na watoto twins?
के दो बेटे हैं जो
Uko na twins? Mama akasema hapana. Hapana, sina twins, niko na kijana moja tu. Lakini sasa huyu servant of God akamfahamisha hapana.
ऐसी कुंडली देखी नहीं।
Mimi naona basi hapa hii basi hapa ni kama uko na watoto wawili. Nataka tuelewane. Mama amekuja hapa akielezea kuwa basi hapa kuna mtoto na ule mtoto anaishi basi upande wa abroad. Lakini kwa muda basi hapo miaka kadhaa hajaiongea naye. Lakini ule servant wakati alimfahamisha mama, licha kwamba unataka kijana yake aweze kurudi, lakini naona basi hapa kuna kitu mbaya inaenda kumfanyikia.
ये जो ज्योतिष विद्या है ना,
Kuna mambo mabaya inamfanyikia.
सिर्फ भविष्य दिखा सकती,
Ya manake nimeona hapa shida ambayo ikimfuata huyo mtoto wako. Sasa mama alistuka tena zaidi wakati alipata habari ya kwamba na Kuwaiti kijana yake kuna shida ambayo inamfuata. Lakini akafahamisha usijali, manake mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna venye nitakusaidia. Akamuuliza namna gani? Akamwambia magic.
तंत्र विद्या
Nitamsaidia na magic. Don't worry, sikiza.
घबराने की जरूरत नहीं है।
Usiogopa ataumia.
उपयोग सिर्फ अच्छे काम के लिए कर।
Kuna venye tunaweza tukamsaidia patara aweze kutezeka. Mama akamwambia asanti, naomba tafadhali uweze kumchunga mtoto wangu asije akapata na shida. Na unasikia basi ameenda siku mrefu basi hapa hajai rudi nyumbani na hata hajaipigia mamake mawasiliano.
मैं कहाँ रहता है?
Akamwambia usitie wasiwasi. Anaishi wapi? Bangkok. Sasa ni kuchomoa upande wa India, tuingie upande wa Bangkok. Yule kijana ambaye unasikia basi hapa inasemekana basi hapa mwenyewe ndio huyo la mwaka wa basi unasikia basi mamaka alikuwa akiramika akidai basi hapa amemkataa basi kuchukua simu yake na wala nyumbani amekataa kuja kurudi, na kwa hivyo angetamani sana basi hapa kijana yake akuje kurudi kule basi manyumbani. Mwanzo unasikia alidai basi hapa haiwezekani, haiwezekani, ama basi hapa mama alidai hajai basi hapa kumpigia mawasiliano yote. Sasa siku moja akiwa upande wa Bangkok kumtasa maji wakati usiku usiku, kuna document fulani alikuja kuziuza. Unaona? Na mwenye alikuja kumuuzia ndio huyo. Hapa ni kwa hoteli akamuuzia. Lakini jamaa wakati alichomoka alimuuliza iko na shida, sikiza.
Johnny, is any rest in this?
No risk.
No risk. Unasikia namuuliza basi kitu unaniuzia iko risk? Akamwambia hapana, hakuna risk. Mwanza amemuuzia file na file amemuuzia mtazamaji ni file ya kikompyuta. Unaona? Ni file ya kikompyuta. Aisoro sawa sawa, hapa ni upande wa Bangkok Thailand. Mara na polea polea basi hapa kijana wetu Johnny, ama ukipenda basi hapa John Odana, jina la sinema. Ala, na kwa hivyo alichukua basi hapa bagi yake basi hapa asubuhi na mapema akaamua kuelekea kasini, manake unasikia basi Johnny yeye anakuwa basi hapa kwenye kampani fulani ambaye anafanya kazi basi huko upande wa Bangkok. Lakini wakati alikuja kumbe jana mtazamaji, kuna manzi fulani alikuwa ameaidiana na yeye wapatane basi hapa kwenye klabu. Sasa alikuja hataki aongee naye. Hey, ni aje sweetie? Hali ya siku poa. Unaendelea poa. Kumbe manzi alikuja mbio mbio. Johnny, simama hapo.
Johnny,
Jana tungepatana wapi?
Johnny,
Lakini jamaa akamwambia ati mimi nilikuwa na homa, kwa hivyo singekuja mahali tulikuwa umeniahidi. Sikiza uongo.
Hi, sorry.
I was down with the viral, you know.
Nilikuwa naoma vibaya sana. Jamaa akamwambia ni uongo, go leave hell. Akamwambia kwani ni raumu mtu.
How you talk to a sick man?
Ya, unaisongelesha mgonjwa namna hiyo? Ugonjwa gani? Hiyo ni ya uongo. Cheki. Hiyo ni uongo. Hakuna ugonjwa ambao jamaa alikuwa nao. Alikuwa amedanganya Mansa utapatana na yeye. Akaingia kwenye ofisi yake. Hapa anafanya kazi. Lakini wakati alikuja kuweka password kwa kompyuta, ikamwambia namna gani? Hera. Jamaa akashindwa, kwani nimesahau. Tena kurudia hera. Jamaa akashindwa, kwani kunaendaje? Hapa ni maana nafanyaga. Na hapo upande wa kando kuna mrembo na kuingilia style kama hii shisha. Hey baby, vipi? Nashindwa kompyuta yangu iko na shida gani leo? Najaribu kuweka password na kataa, lakini akavamishwa madam anataka kuone. Yaani mtazamaji, kwa hili kambani kuna mdozi. Akafahamishwa madam anataka basi akuje kuona. Na unasikia basi kompyuta yake imekata kazi. Kwa hivyo alikuja kumuona mdozi wake. Madam.
Johnny.
Ya, karibu sana Johnny. Sasa ndio madam, huyu mama ndio mdozi wa lile kambani. Ikabidi basi hapa jamaa yeye kaa chini. Keti.
थी
Sasa mama alianza kumpea basi tu story.
Million dollar से।
Akamfahamisha kwamba na kwa eti ati babake ama basi hapa bwanake huyu manzi alikuwanga basi na hili kambani. Wakati bwanake alikuwa basi na hili kambani, alikuwa ametengeneza basi hapa milioni 10. Lakini ikaenda hivi hivi mtazamaji, kumbe bwanake akagonjeka, mama akachukua ushukani. Unaona? Akachukua ushukani kwa lile kambani. Na tangu siku ambayo amechukua lile kambani ushukani, amefikisha basi hapa 6 ama 40 million. Sasa naye alianza kumwambia Johnny, manze, unanionaje? Wewe inua kichwa. Akamwambia wewe unaonekana unakuwa basi hapa namna gani? Wewe unakuanga Romeo, unakuwa ni mtu wa mapenzi wewe.
अब ज्यादा कंपटीशन तो है नहीं, but sure,
Cute, very cute.
Very cute.
but cute will do.
And cunning? What about cunning?
Lakini kijana alikuja akaulizwa, kuna kitu moja ambao basi hapa imeshafanyika kwa ile kambani. Katika hizi kompyuta zetu tunafanya nalo basi hapa kambani, kwa ile kambani tumekuta kuna mtu amekuwa akiandika email ya kuingia ndani na kutoka. Na mwenye aliweza basi kuandika email, tumeweza kuchunguza basi hapa ameweza kuuza files ambao ni za maana sana basi hapa kuchomoka kwa ile kambani. Lakini jamaa akauliza huyo ni nani? Akaambiwa basi hapa ni mtu ambao ni insider, yani mwenye ako kwa ile kambani ndiye anachukua basi hapa files.
से पहले तुम
Na akafahamishwa vizuri sana basi hapa na huyu mama ya kwamba na kwa eti kulingana na mambo kama hayo basi hapa ikifanyika kwa kambani uwaka basi hapa ni riski sana, wakati unakuta basi hapa kuna insider ambaye anakuwa msaliti. Unaona? Na unasikia mama alikuwa amedai ati kambani aliachiagwa basi hapa na bwanake.
इन तस्वीरों में जिस आदमी को तुम इंफॉर्मेशन दे रहे हो उसका नाम डोनाल्ड है।
Sikiza.
इसी को भेजे थे और इसी ने फर्म के सारे
Tumeanza kupata email. Na hapa kuna photos. Lakini mwenye tuipata email ni wewe Johnny. Wewe ndio uliweza kuuza basi hapa files Saili kambani. Na ulikuwa umeenda kuuza basi hapa kwa klabu. Na hiyo ni biashara ambayo inajulikana kama vile illegal. Unataka kuiba hizi? Unataka uchukue hizo? Mama akamwambia sikiza. Makosa ulifanya ni kuiba basi hapa kampuni letu basi hapa faili ya kambani ukaamua kwenda kuuzia watu. Na wewe uko inside hapa ndani. Makosa kama hayo mtu akikamatwa akiuza basi hapa faili za kambani huwa anafunga zaidi ya miaka 10. Na wewe ndio umefanya makosa kama hayo. Sasa iko hivi Johnny. Kwa sababu nimeona kabisa kabisa wewe ulifanya makosa kama hayo ukauza file, ninataka nikufanyie kitu. Jamaa akamwambia basi hapa madam, ndio nimefanya mistake. Unataka nifanye namna gani?
मैं मानता हूं कि मैंने stock market में थोड़ा बहुत पैसा जरूर कमाया है, लेकिन चोरी, कंपनी से कोई चोरी नहीं की है ma'am.
Nilifanya makosa ndio. Lakini sijaiuza kambani. Inaonekana basi hapa kuna mtu ambaye ni traitor ako kwa ile kambani, manake mimi sijauza file kama hizo.
पकड़ा नहीं जाता Johnny.
Lakini mwambie hapana Johnny, tuko na habari kukuhusu wewe vizuri sana, manake tulikuona ukienda kuuza basi ile file. Na kwanza tumeanza kupata basi email mingi sana ambayo umekuwa ukitumana kutoka na kuingia. Kwa hivyo alimuuliza Madhe, unataka nifanye namna gani?
आप चाहती क्या है?
Nifanye aje?
चाहती हूं कि तुम पटाया जाओ।
Akamfahamisha basi hapa kuna kitu moja ambacho nataka nikufanyie. Kuliko uelekee basi hapa gerezani, nataka uende basi hapa vacation upande wa Pattaya.
साल जेल जाऊं या फिर पटाया जाके
Niende upande wa Pattaya vacation? Akamwambia ndio, kuliko ufungwe miaka 4. Jamaa akaambiwa basi hapo uchague kitu moja. Eli uelekee upande wa Pattaya ufanye vacation kwa siku 3 ama ufungwe gerezani kwa miaka 10. Chagua kitu, basi hapa chaguo ni moja. Sasa jamaa akasema afadhali basi niende vacation Hapa basi hapa mara ngapi? Hiyo basi hapa siku 3. Lakini Johnny akaona hakuna haja aelekee upande wa Pattaya, aliamua kuchukua mizigo yake atoroke arudi upande wa Mumbai, India. Unaona? Sasa alipika basi hapa kwa airport na akasema anataka ati ni ndege gani ambayo inachomoka leo?
अच्छा सुन, मुझे आज के आज मुंबई पहुंचना है।
Ya, ni ndege gani ambayo inaenda leo night Mumbai? Akaambiwa basi hapa hakuna.
क्या?
Akaambiwa basi nataka kuelekea upande wa Mumbai, uniambie gari ndege ya kwanza ndio nataka basi hapa kuflight nayo. Unaona? Anataka atoroke. Na mtazamaji umesikia amefahamishwa na ule manzi aelekee upande wa Pattaya City. Vacation ya siku 3. Sasa anataka kutoroka. Chukua basi hapa basi hapa bag, akaweka kwa gari. Kisha kuingia ndani akapigiwa simu na nani? Na ule manzi. Manzi akamfahamisha Johnny, unaelekea wapi? Jamaa akadanganyana akasema ati haendi mahali, ati ako bado kwa nyumba na kumbe anaonekana. Unataka kutoroka eh? Nasikia unataka kuelekea upande wa Mumbai. Na kwa sababu nataka kuelekea upande wa Mumbai, nikakwambia elekea upande wa Pattaya kwa 3 days. Uende vacation au bado basi hapa wa Pattaya. Patano ikia Pattaya, wewe unataka kuelekea upande wa Mumbai. Sikatai, elekea kwa airport, mpatane na wanapolisi. Shetani wewe. Shetani ya mwanamke. Sasa ilibidi elekea upande wa Pattaya City. Bado iko upande wa Thailand. Akafahamishwa fika upande basi hapa wa Grand Hotel, ambao basi hapa ni hoteli kama hii, alitumwa kuja afanye vacation. Nataka tuelewane hapa. Yule masa amemtuma hapa Pattaya. Sasa wakati alipewa basi hapa room, mahali atakaa basi hapa ni 404. Akaambiwa kuna mwanaume amekuwa akikungoja hapa sana kwa muda mrefu, ndio huyo amekaa pale. Sasa jamaa akashindwa, kwani naongojwa nani? Hey, mimi naitwa Johnny. Naye jamaa akamwambia namna gani? I'm nobody. Naitwa kwa nobody.
And you are?
I'm nobody.
I am nobody. Nobody. Kweli kuna majina tumeshasikia jina mara mingi. Akaambiwa basi hapa kazi yako ndio hiyo. Kazi ya nini tena? Na nimekuja vacation.
का Resort में रुकी हुई है,
Akaambiwa sasa hapa kuna manzi. Nataka uangamize huyo manzi.
मिलोगे, जान पहचान करोगे।
ओ
Akaambiwa kuna hapo basi kuna mtu ametoa basi hapa kazi, huyu manzi aweze kuuawa.
वाह बेटा जॉनी, क्या कम
Lakini jamani, niwaambie akili yenu ni mbaya. Itakuwaje mniambie niweze basi hapa kwenda kufanya basi hapa hii kazi ya kuangamiza basi huyu dem? Lakini akafahamishwa ile kitu ambayo utafanya ili uangamize huyu dem, unafaa uende basi hapo auction. Jamaa alikuingilia, yule demu ndio huyu. Sasa uamini kweli huyu mwanaume anakuwa basi hapa ni hatari sana upande wa romance. Alitazama picha akaona kweli manzi ndio huyo. Enyewe ni manzi. Na ako kwa hoteli. Unaona? Ako kwa hoteli. Jamaa akachongea mdogo mdogo. Kwanza ajiangalie kwa nywele, aone kama ako sawa, akaona ako fiti. Sawa sawa. We, sasa nataka ingishe manzi box kulingana venye alifahamishwa. Halo. Sasa manzi akashindwa na nani anasalimiwa na ni yeye. Kufika hapo akajifanya ati ni mlango. Ai ai ai, nimegongwa na mlango vibaya sana. Puh. Puh. Hey, na hii mlango imewekwa wapi? Hey, chavi ivunguki. Mbona rock imekataa? We, kong kong, odi odi. Ate? Odi odi. Niingie ndani.
कहाँ
Kwani mlango iko wapi? Akaambiwa hapa kuna mlango. Mbona hii mlango umezuia namna hii? Nataka niingie ndani. Manza akamwambia acha ujinga, mlango gani iko hapa? Mlango aina gani nataka nifungue? Akaambiwa mlango mwingine. Sasa mimi nataka nifungue niingie ndani. Tafadhali fungua tu tuweze kuongea na wewe manake nataka nikae. Manzi akaona kweli kuna wakura bangi. Jamaa kanena namna gani? Kuna baridi. Upande wenje kuna baridi vibaya, nasikia baridi sana. Fungua mlango niingie.
नहीं मिल रही।
Mlango gani? Ai, kweli kuna baridi. Kwa hivyo hakuna chavi, chavi ni key. Akadai basi hapa hakuna kifunguu. Mbona hii mlango ifunguki? Hii mlango imefunguka. Mbona ifunguki lakini? Eh? Hii mlango iko na upuzi. Funguka. Fungua. Oh, juu sasa inaonekana utafungua, wacha nipite juu ya dirisha. Na mtazamaji, kumbe naye nobody ako hapa. Rrrr, atanapita dirisha kisha oh yes. Akaingia ndani. Umekataa kufungua mlango nikapita dirisha. Asante sana, dirisha ilikuwa imefunguliwa, nikaingia ndani. Ai, karibu baridi niue. Ile baridi venye naishi baridi, sijaishi baridi hivyo. Masa akamwambia kweli bangi imeshafutwa. Patara uvute bangi, unavuta basi hapa korobo ile kubwa kabisa. Haya, jamaa kaketi. Mtazamaji usisahau basi hapa Mranga anamaanisha kuwa ameanza kukatia manzi amuingishe box. Hiyo ndio plan. Kisha John akaanza kumwambia manzi, nimeshafika upande wa Pattaya City na venye nimekuja hapa nilikuwa na pesa mingi sana.
Mimi ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kambani na niko na pesa mingi tena zaidi ambayo nimekuja kutumia upande wa Pattaya kujienjoy. Na juu sasa sina mrembo wa kuja kujienjoy nayo, ni kwa nini basi hapo usinijoin ili basi tuwe kitu kimoja tukule na wewe hii pesa? Lakini Manza alimwambia mlango bado hakuna kifunguu. Kwa hivyo wakati kifunguu itapatikana ndio nitafungua. Kwa hivyo kwa saa hii ninafungua namna hii na ninaenda. We ngoja ngoja. Ngoja. Yaani unaweza niacha namna hiyo uende? Na nilikuwa nimekuambia tukae basi hapa tuweze kuongea. Please.
Okay.
What about, okay, kama hutaki basi hapa tuende tukule na wewe. What about dinner? Chakula cha jioni ngarao. Hata kama ni siku moja. Tuende hata tukule na wewe dinner. Manza akamwambia maybe ninaweza nikakubali. Jamaa kusikia maybe akajua Manza anaweza akakubali kwenda basi hapa nini dinner. Hapana cheza na romance yake Johnny. Johnny akarudi basi hapa kwa ile room ambayo aliweza kukomboa. Unasemaga wanaume wako na formula ya kukatia mademu. Johnny hapana machezo. Haya, alikuja akaingia kwa room kidogo nobody. Shetani, kwani uliingia hapa saa ngapi? Eh?
अभी
Lakini sasa nobody anifahamisha, sikiza. Huyo manzi ulikuwa unaongea na yeye ndio tunataka uweze kumuua. Chukua kitu iko hapa ndani, weka chini. Jamaa akachukua. Kumbe kenye iko ndani ni bunduki. Na mtazamaji, nataka tuelewane na wewe. Tangu John aweze kuingia basi upande wa Bangkok kunako upande wa India, hajaifanya mauaji. Jamaa aliuliza bunduki ni ya nini?
क्या है?
Bunduki ni ya nini? Akaambiwa basi hapa bunduki ni ya kuua. Halo, kwanza mama akampigia simu. Akamwambia Johnny, ukumbuke vizuri sana ya kwamba na kuwa eti uliuza basi hapa nini? Formula ya kampani yangu. Na usipofanya kazi kulingana venye hapa basi hapa nimekuagiza uweze kuangamiza huyo manzi, wanapolisi watajua story yote na kisha na maana basi hapa nitakuweka. Nataka uelekee kwa room uangamishe umanzi mbio mbio. Na kisha na maana ukichomoka kuna gari ambao tunataka utumie hiyo gari kutoroka ili polisi wasikukamate wakati utafanya mauaji. Sikiza.
से मारता है। मैं कोई खूनी,
Lakini jamani mwambie basi hapa afadhali kuliko nifanye mauaji, heli hata niwekwe ndani kuliko basi hapa nifanye mauaji. Heli niwekwe ndani hiyo miaka 10 kuliko kufanya basi hapa mauaji. Mimi sio mtu wa kuua.
लेकिन मैं कोई खूनी नहीं हूं। हाँ, मुझसे गलती हुई है, लेकिन I am not a bloody murderer.
Yeah, I'm not proud murderer. Mimi sio mtu wa kufanya mauaji.
Jail में बिताने से
Afadhali nirudi gerezani nifungwe hata kama ni miaka 10 kuliko niangamize mtu ambaye basi hapa sijui sababu ya kumuua ni nini. Lakini akafahamisha utafanya hiyo kazi. Na ukikataa kufanya kazi ulikuwa umeonekana na huyo dem. Na juu ulionekana huyo dem, sisi tutamuua na tutasema ni wewe uliweza kumuua. Na mbali na hivyo uko na kesi nyingine ya kuuza file. Kwa hivyo ile kitu iko, ukubali kufanya kazi ya kuangamiza huyo manzi haraka iwezekanavyo.
को मारोगे तो तुम्हें जेल नहीं होगी। मेरा आदमी है तुम्हारे साथ, वो तुम्हें एक गाड़ी की चाबी देगा, Toyota.
Ya, kuna kifunguu ya Toyota ambayo iko pano nje na namba fulani ambayo unakuja kutumia. Wamemwekea paka gari ya getaway akifanya mauaji venye anaweza basi hapa kuepa. Unaona? Johnny akaona basi hapa ina wasi. Na Mansa akamfahamisha ufanye kazi haraka. Madam. Madam. Alikata simu. Sasa nobody alimwambia fanya hiyo kazi. Uangamize huyo manzi. Kifungu ndio ya gari ya kutoroka. Sasa jamaa kuamini manake, na ndio maana ukasikia basi hapa ule mhubiri akiambia mama yake kuwa huyu kijana nimemuona ndio ako upande wa Thailand, lakini makosa ni kuwa kuna mabaya ambayo itakuja kumfuata, lakini nitatumana usaidizi kutumia basi magic. Ukumbuke mama akielezea basi hapa mama yake basi huyu kijana yetu atatumia magic ya kuja kumsaidia. Sasa jamaa yetu alianza kuwasa na kuwasua. Mimi sijai kuwa muuaji, sijaifanya basi mandara yote, lakini sasa leo nimepewa kazi ya kuja kumada mtu ambaye basi nataka kuja kumuua, hata makosa yenyewe sijui makosa aliweza kuyafanya ni gani. Sasa lile jambo likaanza kuwa basi hapa kisungu mkuti. Aish, Johnny utafanya namna gani? Johnny utafanya namna gani? Ndio basi hapa faili iko upande wa chini, bunduki ndio basi hapa imeshawekwa basi upande wa down sea level, na ambaye anafaa kutumia afanye basi hapa mauaji. Utafanya nini Johnny? Jamaa aliamuka, bunduki akaichukua, akupande wa Pattaya na kuchomoka tena ni kunoma, lakini kwenda kuchomoka aliitwa hey, akaamua kuangalia ni nani tena hapa. Kuna kamzee la sasa. Jamaa alishindwa kila siku nikiwa kwa room, mtu anakuja tu, we ulipitia wapi? Lakini akamwambia mimi ninaishiki kwa hii nyumba, usijali, ninaishiki kwa hii nyumba.
पगले।
Jamaa akashindwa kweli kuna wakuna bangi. Okay. Hata mimi sitaki kujua mahali ulitoka, tafadhali ondoka hapa na uende. Toka na uende. Lakini alimwambia hapana. Nimekuja hapa kwa sababu kuna mtu amenituma kwa jina la ya Shiki. Nikuje nikusaidie kwa shida ambayo basi hapo uko nayo. Akamuuliza kwani unanijua? Akamwambia mimi nakujua sana wewe. Unaitwa Johnny ama basi jina yako ni Jordan.
मतलब किसी चोची ने तेरे को
Kuna mtu amekutuma yani kuja kunisaidia mimi? Akamwambia ndio. Kuna mtu amenituma.
Commando है।
Sasa utanisaidia namna gani? Akamwambia kuna venye mimi nataka nikusaidie ili basi hapa usije ukajipata basi hapa taabani. Johnny alimwambia sikiza.
Boss.
Mothe, boss. Sitaki kujua wewe ni nani, lakini nataka uchomoke hapa na uende. Unasikia? Sitaki kuniambia tunataka kumsaidia, lakini nataka uamuke hapa na uende kabisa. Kama si kama wewe kanisaidia na nini? Lakini kwenda kuchomoka jamaa akafanya miujiza. Sasa Johnny alijipata kwa desert. Na mtazamaji, kale kamzee kanajiita Mr. Jin. Unaona? Kanajiita Mr. Jin. Aisoro. Sasa alijipata kwa desert sasa kama hii akiwa soro. Kwa sababu amekataa yule mzee asije akamsaidia. Akajipata kwa desert. Hey! Nyuma yake Mr. Jin alichomoka. Hey boss!
अरे तेरे को
Toka hapo. Lakini akavamishwa basi hapa. Hebu angalia nchi venye iko. Heri angalia venye ile inakaa. Unataka kupaki peke yako ama unataka usaidizi? Sasa mtazamaji, kumbe huyu mzee anajua story yote basi hapa kumuhusu Johnny. Alikuja akamwambia Johnny, sikiza, ninajua maisha yako yote tangu uweze kuanza. Akaanza kumrudisha akiwa basi upande wa Mumbai. Akamwambia kwamba na kwetu wakati ulikuwa basi hapa darasa la 7 uliweza kuiba mtihani ya rafiki yako na ikafanya wewe ukakuwa namba 1 kwa shule na ukawa basi hapo umepita mtihani, lakini ulikuwa umeiba mtihani ya mtu mwingine. Na ndio maana mtazamaji uliona basi hapa mamake wakati alipeleka basi hapa ile barua ya shule kwa yule basi hapa mhubiri, akasema ati basi hapa alikuwa na nini? Alikuanga na twin. Sasa mzee akamfahamisha, anajua vizuri sana maisha yako. Wewe mzee, ngoja kwanza, mbona unajua maneno yangu mingi? Na mbali na hivyo akamfahamisha kwamba Johnny akamfahamisha, mimi nataka nitoka hapa, kwa hiyo sitaki nibaki peke yangu. Akamrudisha basi hapa seri kama hii. Unaona? Tena wakarudi basi hapa nomo. Sasa jamaa akashindwa tulikuwa ila ni kwa nini? Who are you? Akamwambia mimi naitwa Mr. Jin.
अरे तो फिर ये सब से मुझे बचा लो ना।
ऐसे नहीं हो सकता है, ये सब नियति का खेल है।
This is unbelievable.
Unbelievable. मैं हूं
Akavamishwa, lazima uamini kile kinafanyika. Mwanzo kuna shida ambayo basi hapa inakuandama na mimi nimekuja basi hapa nikusaidie. Jamaa akamwambia utanisaidia namna gani?
तेरे को
Akamwambia nitakusaidia manake mimi natambulika kama vile Mr. Jin.
इससे तो बुरा ही होगा।
Ya, lazima nikusaidie.
किनारे पे बैठ के ना तूफान पे भाषण देना बहुत आसान है। मैं जिन नहीं हूं, इंसान हूं।
Wewe ni jini aina gani na utanisaidia namna gani na wewe ni jini? Utanisaidiaje?
बात हो जाएगी।
Na unaona basi hapa mimi napewa kazi ya kwenda kuua na mambo ya kufanya mauaji sijui, lakini akamwambia nataka nikufanyie miujiza. Sasa mtazamaji, nataka tupelekane na wewe polepole, usije ukakosa ama ukapotea njia. Yule Mr. Jini alisimama akamwambia Johnny, maisha ya sasa ni noma, lakini mimi ninaweza nikafanya miujiza nikurudishe, nikufanye uwe na maisha mawili, yani nikufanye uwe na maisha mara mbili. Akamuuliza how come? Akamwambia inawezekana nikubadilishe uweze kuwa hapa basi hapa mtu mmoja, lakini wewe ni wawili. Na mbali na hivyo, ninataka nikupee maisha yote mbili, maisha ambayo unaishi magumu na maisha mazuri. Ndio nataka nikufanyie hivyo. Lakini jamaa akamuuliza itawezekana aje? Itawezekanaje unaweza unisaidie? Akamwambia inawezekana. Wewe kubali tu. John akamwambia okay, sikatai. Nisaidie nione. Akamwambia sasa wacha nikuambie. Ninataka nikusaidie ili usipate basi hapa kwa taabu. Mwanzo nimejua kabisa kabisa uko na shida. Sasa kuna kitu nataka nifanye miujiza. Na ambayo itakuwa basi hapa ni magic. Ndio nataka nitumie hapa. Sio bure unasikia mimi naitwa Mr. Jin. Sawa? Nikupe maisha mara mbili. Maisha mawili katika maisha yako. Wewe mwenyewe ndio utatumia. Sawa? Lakini John akashindwa kweli. Kwani wewe unawezaje nifanye maisha nikuwe na maisha mara mbili namna gani? Okay, sawa, nimekubali. Jamaa akamwambia granted. Mara hiyo hiyo tunaanza saa hii. Sasa alirudisha maisha nyuma. Nataka usikize mtazamaji. Akarudisha maisha nyuma manake anataka maisha ikuwe mara mbili. Jamaa akarudi akajipata akiwa kwa kitanda amechukua bunduki. Sasa maisha imekuwa mara mbili ya huyu jamaa. Akachomoka na nini na wine. John.
Alichomoka na wewe ni siri kama hii. Nataka tupelekane na wewe vizuri mtazamaji. Yule mzee amefanya miujiza, tukarudi nyuma na akafanya maisha ikakuwa mara mbili yake Johnny. Sasa Johnny alikuja kwa ule manzi, akapisha mlango.
हाय, ये वाइन की बॉटल तुम्हें मिस कर रही थी, तो मैंने सोचा तुम दोनों को मिलवा दूं।
ओह, आई सी। ठीक है, दे दो मुझे।
वो क्या है ना, ये मेरे बगैर रह नहीं पाती, तो
Jamaa akakuja basi hapa na wine, akaamua basi hapa ataingia ndani basi wakunywe na manzi. Watumie basi hapa ile wine pamoja na manzi. Sawa sawa. Manzi akamkaribisha akamwambia ingia ndani. Lakini wakati alifika hapa jamaa alichomoa bunduki. Nataka uone mtazamaji. Alichomoa bunduki. Maskini manzi. Manzi akamuuliza kuwa ni nini mbaya? Are you crazy?
I am sorry,
Akamwambia I'm sorry, mimi sio mwazimu.
very sorry.
Mimi nimetumwa nikuje kukuua. Kuna mtu anataka basi wewe ukufe. Na kwa hivyo ni kazi yangu. Akapiga risasi kwanza likaenda kando. Unaona? Alipiga risasi kando. Hii sasa ni second life. Piga risasi manzi. Alipiga ule manzi risasi. Maskini wa Mungu. Second life, yani maisha ya pili yake Johnny. Amepiga manzi risasi. Na jamaa hajai kuwa muuaji. Maskini wa Mungu. Manzi akamkamata sasa kama hiyo, kisha na maana akaanguka chini. Manzi karashi. Unaona? Sasa hiyo ni maisha ya pili yake Johnny. Maisha ya pili yake Johnny. Na jamaa akatoroka na machozi. Lakini sasa turudi maisha ya pili yake, ama maisha ya kwanza ya Johnny ndio hii. Alikuja na wai. Nataka tupelekane vizuri. Maisha imekuwa mara mbili. Maisha ya kwanza ameua manzi. Maisha ya pili Johnny ndio huyo. Alikuja tena kwa manzi. Venye tu alifahamisha basi hapa amekuja basi hapa na wine wakunywa pamoja. Kwa hivyo alikuja. Sasa hii ni maisha ya kwanza tuko nayo. Unaona?
मैंने सोचा तुम दोनों को मिलवा दूं।
ओह, आई सी। ठीक है, दे दो मुझे।
वो क्या है ना, ये मेरे बगैर रह नहीं पाती, तो खूब रमेगा जंग जब मिल बैठेंगे दीवाने तीन।
You mean जमेगा रंग?
Alright. Venye basi hapa manzi aliweza basi kumkaribisha basi wakaingia basi pale ndani wapate basi hapa msosi kule basi pamoja naye. Yeye alikuja basi kwa maisha ya kwanza akachomoa bunduki. Unaona? Manzi kugeuka, jamaa hakumpiga risasi. Unafanya nini Johnny? Are you joking? Akamwambia hapana. Unataka kuniua kwa nini? Bunduki ni ya nini?
देखो
Jamaa akamwambia nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu ambaye anataka basi hapa ukufe.
कौन है मौला बख्शी?
Mimi sijui mtu ambaye basi hapa anaitwa Bakshi. Akamfahamisha kuna jamaa, kuna mtu kwa jina Bakshi anataka basi hapa ukufe. Lakini Master alisema mimi simjui basi hapa Bakshi. Akamwambia nataka uniamini na mimi nataka nikusaidie kwa sababu sitaki kukuua, lakini kuna mtu ambao anataka wewe mwenyewe ukufe. Na kama unataka basi hapa uweze kuishi, nataka nikusaidie tafadhali. Nataka uniamini tu kitu kimoja, kuna mtu ambaye anataka basi hapa wewe ukufe. Kwa jina la Bakshi. Why? Akamuuliza kwa nini? Akamwambia mimi sijui kenye nakuuliza, lakini mimi najua kuna mtu kwa jina la Bakshi na nataka kukuua. Kwa hivyo tafadhali nataka tu niheshimu na basi uniamini, manake nataka nikusaidie. Basi akamwambia basi inawezekanaje wewe unatumwa kuja kuniua? Na nilikuwa nadhani basi hapa ni mtu ambaye unataka mapenzi.
क्योंकि इससे ज्यादा मदद मैं नहीं कर सकता।
Ha? Okay, sitaki basi nifanye chochote mbaya, lakini nataka basi hapa uamini kuwa kuna mtu anataka kuua. Akachomoka. Kuchomoka Mr. Nobody. Sasa jamaa alikuja akaamua kuchomoka. Kufika hapa alikuta Nobody. Nobody akamuuliza, umefanya kazi? Umeua huyu manzi? Akasema ndio. Nimemuua. Okay, tuende tuone na wewe. Jamaa akamwambia hakuna haja tuende, manake nimepiga ya akili, risasi ya akili. Damu imemwagika na ubongo iko kila mahali. Akili imetapakaa kila mahali, kwa hivyo sitaki kuingia hapo ndani. Nobody akaona hapana, lazima aingie ndani ahakikishe kama kweli manzi amekufa. Unaona? Nobody. Na Johnny hajaua manzi kwenye maisha ya kwanza, Johnny hajaua manzi. Maisha ya pili Johnny ameua manzi. Manzi ndio anapanga nguo, manake anataka kuepa, manake unasikia kuna mtu kwa jina Bakshi anataka kumuua. Chunga. Ra! Nobody aligongwa na manzi akahamishwa run. Na sasa jiki maisha penye iko hapa mtazamaji, nataka uone vizuri. Maisha ya kwanza jamaa akachomoka na manzi, na maisha ya pili Johnny ni muuaji. Unaona? Maisha ya pili Johnny ni muuaji. Maisha ya kwanza Johnny ni mtu ambaye basi hapa si muuaji. Hiyo ni kitu nataka tufuatane. Johnny ameshaua kwa maisha ya pili. Sasa alipika hapa akachukua basi ile ufunguo ambayo alipewa na akafahamisha kuwa hiyo ufunguo ndiyo atachukua basi hapa kuna Toyota fulani ambayo iko upande wa nje, atumie ile Toyota kuhepa nayo. Kwa hivyo alipangusa damu mbio mbio. Jamaa jaribu kuchomoka basi upande wa Pattaya, manake amefanya mauaji upande wa Pattaya, na lazima hizi basi kufanya kitu ambacho ni faster ya kuondoka basi upande wa Pattaya City. Aish, cheki maneno. Ala, yesh, maridadi aliweka basi hapa bunduki ndani ya mfuko aba basi hapa kuisunda na akaamua kuchomoka. Haya ni maisha ya Johnny. Maisha ya pili yake Johnny amevalia black. Maisha ya pili Johnny ama maisha ya kwanza Johnny amevalia ya white. Sasa kufika hapa nako watu huyu akapigiwa mwashiriano na ule manzi Mrs. Bakshi basi ni huyu manzi akapigiwa simu akawafahamisha kwamba na kwa room 411 ama 441 kuna mtu amekufa. Ndani ya dinga fasta fasta, na wakiona manzi chunga sana, nobody gongwa sanda sana, kisha na mara basi ndani ya dinga wachomoke. Lakini sasa upande mwingine bado do you nobody anawapeleka kuwapeleka, wako na haja na John huyo kwanza, buka juu ya rami Opres mamo selala. Hayo sasa ni maisha, tuko kwenye maisha yake Johnny, maisha ya kwanza ambaye amechoromoka na manzi. Maisha ya pili ya Johnny ndio hii. Sasa huyu ni hatari tena zaidi. Maisha ya pili yake Johnny, Johnny wa pili ni muuaji. Walala. Yes, jamaa akachukua dinga na kisha sasa ni kuchomoka chomoka. Mbele yao kuna mama. Kwa maisha ya kwanza ya Johnny hakuwa mama. Unaona? Mama akabaki hapo karibu na magari yule soso. Lakini sasa maisha ya pili yake Johnny ndio hii. Maisha ya pili yake Johnny ndio hii. Wakati anapita basteri kama hii, mbele basi hapa chunga sana manake kuna watu wanavuka barabarani. Alikutana na ule soso. Cheki maneno. Soso maskini. Pito na Johnny tena. Unaona? Johnny alimgonga manake Johnny huyu maisha yake ya pili Johnny ni muuaji. Lakini maisha yake ya kwanza Johnny si muuaji. Maskini mama. Johnny aliingia kwa dinga akaamua kutamburuka. Nataka tupelekane vizuri mtazamaji. Nataka uelewa hapo. Maisha ya pili jamani muuaji, ya kwanza yeye si muuaji. Wana polisi walifika. Kuna mtu ameuawa basi hapa kwa hoteli. Kwa ile hoteli unasikia basi hapa walipigwa mwashiriano akaambiwa basi kuna mtu ambaye amekufa. Sasa alikuingilia basi hapa ACP. ACP akafahamishwa kwamba na kwetu kuna manzi amepatikana basi hapa ana umri wa miaka 22 ama 26 na aliuawa mwendo wa saa 3 usiku ama mwendo wa saa 2. Sasa anafahamishwa basi hapa na nani? Na wanapolisi. Ya kwamba huyu manzi kulingana na uchunguzi, kulingana venye wamemchunguza, wamekuta huenda ako na umri wa miaka 22 ama 26 na aliuawa na risasi. Risasi ilitumika ule basi hapa ACP akapewa. Unaona? Sawa sawa. Abande hata kuna nguo yake tumepata hapa ya mwenye aliweza kufanya mauaji, akaambiwa ni sawa sawa. Kama hii ni nguo ya mwenye amefanya mauaji, waje tufanyie basi hapa uchunguzi polepole, kuja kujua basi hapa ni kwa nini basi hapa kwa hii hoteli kumekuja kufanyika basi hapa mauaji. Na akadai kwa hii building CCTV zote ambazo ziko hapa siwekwe chonjo. Aya. Nasikia ati kuna CCTV zinakuwa kwa hii hoteli, si ni kweli? Nataka nione basi hapa kila kitu ambao CCTV iliweza kuchukua. Yule ACP akadai. Sasa alikuja basi hapa kwa room control, wakaamua kuangalia basi hapa ile CCTV kenye iliweza basi hapa kuchukua. Wakarudisha nyuma na kumchunguza basi hapa wakati basi hapa Johnny alichomoka. Sasa baada Johnny kuchomoka ndi hawa. Ukumbuke tuko na maisha mara mbili ya mtu mmoja. Mbele kuna wanapolisi. Manake yule ACP alisema basi kila mahali uweke ulinzi basi iweze kuwekwa ya wanapolisi. Sasa Johnny wa pili ndio huyu. Maisha yake ya pili ya Johnny ndio huyu. Mbele amesuiliwa, jamaa alichomoka. Na sasa huyu ni kichwa ngumu, manake unasikia kwa maisha yake ya pili yeye ni muuaji. Abande mkae sonjo, nasikia hii mtu ni muuaji. Na kama kuna mtu ambaye alikimbia na kina kitanui mkae sonjo. Jamaa alichomoka uchiwa. Alichomoka mbio mbio. Abana wakaona abana, unajifanya tarakate. Wewe unajifanya tarakate kumamayo. Ngoja tukunyeshe marisasi. Hapa ni Thailand na huna kutoroka serikali. Shalala. Polisi wako na yeye bamba tu bamba. Kwa sababu ya kuwa manzi kwa hoteli. Shalala. Johnny maisha yake ya pili imekuwa basi hapa ni ya taabu sasa. Wa jamaa naye lazima jaribu kujibu basi hapa mashambulizi. Wolololololo. Kushambulia. Fuka serikali. Maisha yake ya kwanza ndio hii. Maisha ya kwanza karibu bonge dinga fulani. Shalala. Kibahati ya Mungu wakatupishwa ambao sasa walifuatwa na wao na magaidi wengine tena. Unaona? Sasa maisha yake Johnny ya pili ndio hii. Hao anafuata sasa kama hii. Maisha yake ya pili ama ya pili anapelekwa mbio. Ya kwanza hawa nao wanamfuata na gari sasa kama hii. Manake ya kwanza kuna manzi chunga.
Na akonaja kuprotect basi huyu manzi asije akakufa, lakini kwa maisha ya pili ameshamuua. Le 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 le. Sasa ni mbio mbio. Ni mbio mbio. Mbio mbio. Wako naja na Johnny kwasa mwenye anamfuata basi ni kitu kwa jina Nobody. Nobody. Nobody anamfuata. Maisha ya pili ya Johnny ndio hii. Ala, wanapolisi wako na yeye. Bamba tu bamba. Abande kwa mtu ajifanyaga tujuagi mbio. Mbio tunajua vizuri sana lakini kidogo jamaa akagongwa. Kuna masi fulani alimgonga tena Johnny. Na bado wanapolisi wanakamu. Jamaa akachukua bunduki. Sio wanapolisi. Abande sitaki kukuba. Niko na watoto wengi sana na wananihitaji. We songa nyuma. Mansi akavamishwa akae nyuma mbio mbio manake Johnny akahijack. Akateka nyara mansi fulani. Akaenda na yeye. Shalala. Sasa ni mbio wachomoke ara hizo. Wala la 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 la, maisha ya pili yake ndio ya kwanza ndio hiyo. Wako na manzi. Na bado nobody likarao likaeko ndani ya vichaka. Na kisha na maana basi hapa Johnny na yeye dinga lake limepata shida, ikabidi basi hapa achomoke. We kwanza wamepata basi hapa flat tire. Flat tire makosha. Sasa akamchukua Mansi ni wachomoke na nobody ako na yeye bamba tu bamba. Nobody shisha. Yes. Hadi ndani basi hapa kwa warehouse fulani ambayo ilikuwa Arasi Ways. Na ukisamba basi hapa kuna misiko tena nyingi tena sana ambayo iko Arasi Ways. Hii sasa ni maisha ya kwanza ya Johnny, high voltage. Hapa kuna stima. Jamaa akachikunja upande wa chini. Haki ya Mungu, kwani nini baya? Jamaa akavamisha sasa, tulia. Wewe unasikia kuna watu wanataka kukua. Sasa basi anashindwa. Ni nani huyu anataka kuniua? Lakini avamisho basi hapa ni Bakshi. Bakshi ndiye anataka kukua kidogo. Manzi akaegemesewa bunduki. Amka. Amka. Nani huyo? Nobody. Na sasa huyu manzi ndiye anataka basi hapa kale kamanzi kaweze kuuawa. Huyu manzi sasa. Na kwa hivyo alifahamishwa basi hapa kwa sababu John ulikataa kumwangamiza manzi, tukakutuma uweze kumuua. Sasa tunataka tuangamize huyo manzi na kizingizio itakuwa ni yako. Wewe ndio uweze shoot him na uangamize wote wawili. Makosa. Na John auwe manzi naye John auawe. Unaona? Sasa alilenga manzi sasa kama nataki kumuua. Hataki kumuua kwa maisha yake ya kwanza. Alipiga risasi ikapita kwa manzi, ikagonga chuma nyuma upande wa nyuma, ikakata nini? Kamba fulani. Kukata kamba kuna hook inama. Maskini nobody akachomwa. Unaona? Nobody alidungwa. Na Junior akawekelewa. Sasa ni apatishe kuwekelea wanaume. Na bado hapa ni kubaya nakwambia. Hapa ni kubaya. Piga risasi. Shoot him. Akapiga mwenzake risasi. Sana sana. Kisha mchanga. Mwagia huyo mchanga ya macho. We must tuondoke rais. Tuondoke rais, hakuna kusema tunangoja. Hapa ni kuondoka chua. Ni kuchomoka chua. Hakuna wakati wa kungoja. Naona shambuliwa. Maisha ya kwanza manze. Tabu manusu manusu naye magazine. Jamani jaribu kuangalia magazine venye ilipo. Wala la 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 la. Wasi wako na wao. Bamba tu bamba. Bamba tu bamba. Ati upande wa juu. Johnny uko na taabu upande wa Bangkok Thailand. Eish. Mbele yao nini baya? Maza akasema hapa tutaanguka. Nyuma yao magaidi. Hakuna mahali unatoroka. Tafadhali usipige risasi. Please. Usipige risasi. Anamwambia ondoka nipige huyu manzi risasi. Ondoka. Niko na haja na huyu manzi ndio tuko na haja kumuua. Aish. Na sasa Johnny akaona hapana, sitakubali huyu manzi akufe na nimesema lazima nimsaidie. Aliteremka kamgonga jangiri. Moja akamteremsha upande wa down sea level. Jangiri naye basi penye sembao zilipomoka, akateremka aligonga chini akachora mtu kama yeye. Akatengeneza mtu kama yeye chini. Ai Mungu limetoka bali. Wewe sema umetoka bali. Haya. Sasa naye baada basi hapa kufika Rais Johnny alifahamisha manzi kiliopo, lazima usimamishe hii dinga manake asitasimamisha dinga manake mimi ni mchafu kuna kamzee. Hey, unaweza nipea lift? Ingia ndani hatukatai. Kumbe wanataka kuiba gari ya Modhe. Manzi akaingia ndani naye jamaa akachukua nini? Miti akaweka kwa exhaust. Unaona? Sasa kuweka kwa exhaust huyu kwenda kupiga start. Ai. Mzee kuja kuangalia nini baya, inaonekana basi hapa exhaust haitoi hewa. Kuja kuangalia jamaa akaingia ndani, mzee akitoa miti, hawa ni kwenda wanaenda. Mzee ndiye hakuamini. Kwa gari inatoroka. Gari ikatoroka namna hiyo. Shalala, wewe umeumia sana mkono. Umeumia sana. Jamaa ameumia. Ikabidi wachomoke. Sasa kama kuna mtu hakuamini ni mzee. Akajua kuanzia leo hakuna siku ambayo anaweza akapea mwanamke lift juu unapea mwanamke lift gari inatoroka.
Hakuwa na habari kulikuwa na mwanaume hapo. Sawa sawa. Maridadi. Sasa walichukua dinga wakajaribu kuepa, wakakuja basi hapa paka kwa rudi ambayo inaaminika kuwa yule mtu ambaye anataka basi huyu manzi akufe kwa ajili basi hapa Rabakshi, eti inasemekana basi hapa ndiye alikuwa anapolea hapa. Na mtazamaji ukumbuke basi hapa Bakshi ni ule manzi anajiita Bakshi. Haya. Manzi alichukua basi ufunguo kama kuingia basi hapa kwa nyumba ambayo ilikuwa ni moja kati ya nyumba ya rafiki yake. Wakaingia ndani. Sasa hii ni maisha ya kwanza ya Johnny. Hiyo ni kitu unafaa kufuata vizuri. Hii ni maisha yake Johnny ya kwanza. Yeye anafanya usaidizi. Sasa naye basi baada ya Johnny kuumia, aliamua kuja kumtibutibu. Basi unaona basi hapa alikuwa ameumia basi hapa kwenye mkono wake. Sasa baada ya kumtibutibu, jamaa aliangalia tena manzi. Wenyewe watu wameshataka vitu vikufe. Hewe, ni uchungu. Uchungu sana bana. Lakini naye anafurahia manake leo ameona manzi basi anamhudumia basi tayari kama hiyo. Ala.
एक important phone call करना पड़ेगा Guinness Book of World Records को,
क्यों?
क्योंकि नहाने के बाद बाथरोब पहने रखने का ये definitely world record है। 9 घंटे and still counting.
Don't make me laugh.
Aya, don't make me laugh, usinifanye nicheke. Mmoja maana anamvamisha basi hapa yenyewe manzi nyako sawa nani.
देखा,
Anaonekana basi hapa ako chonjo na kadhalika. Na akadai tangu nikuje basi upande wa Thailand, sikuwa naaminigi ya kwamba na kwa eti ninaweza kuja kujua basi ama kuwa basi na maisha mazuri kama yenye basi hapa nimekuja kuona kwa sasa, manake ulikuwa ni mtu wa karibu basi hapa kukuwa na mimi.
एक बात पूछूं? ये सब मेरे साथ फ्लर्ट करना, दोस्ती बढ़ाना, सब तुम्हारे प्लान का हिस्सा था? सब नाटक?
सच कहो,
हाँ,
नाटक ही था।
Alright. Waliendea basi hapa kubonga bonga. Lakini jamaa yetu angetaka kujua basi hapa manzi kama ako na msasi, kama alikuwa basi hapa na baba, lakini manzi akadai mamake alikuwa ameshaiaga dunia, manake inaaminika kwamba na kwa eti mamake alikuwa ameolewa basi hapa na mzee fulani. Wakati ambao basi huyu manzi alikuwa basi hapa ni mdogo, yeye alikuwa ameolewa, na wakati ambao aliweza kumzaa mama na baba aliweza kutengana. Unaona, kwa hivyo hakuwahi babake. Hiyo ni kitu unafaa kujua. Hakuwahi jua babake wakati alizaliwa, na babake akaweza kuoa bibi wa pili yule manzi, unaona? Na kwa hivyo yeye kulingana venye amefika kwa sasa ajui ukweli kuwa basi hapa babake ni nani. Hata hivyo jamaa baada basi hapa kutibiwa alimfahamisha manzi yenyewe asante sana.
Thank you.
Hatimaye alikuja akapolea basi upande wa nje. Lakini wakati manzi alifika, jamaa aliamua kumuuliza, na hapa mahali ulikuja kumenyamaza staili kama hii, hapa ni kwa nani? Akadai basi hapa ilikuwa ni ya best yake, na huwa anapenda sana kuja hapa kwa sababu kuna yani kumenyamaza. Sikiza
जब भी मैं स्ट्रेस्ड होती हूँ मैं यहाँ आती हूँ, मन को शांति मिलती है।
अरे वाह,
Oliver, na unapenda kofi?
हो तुम
Really?
Yes, napenda.
कड़वी है।
I knew it.
It's alright.
Maridadi. Nyakati za usiku usiku tuingie tena kwa klabu. Sasa Johnny naye alikuja. Johnny sasa maisha yake Johnny ya pili. Ukumbuke tuko na Johnny mara mbili. Maisha ya Johnny ya pili ndio hii. Na sasa ukumbuke Johnny wa pili ni mbaya. Aisro. Akiwa kwa klabu kuna mtaira na anauzaga mamanzi, alikuja na magazine. Akaanza kusumbua Johnny. Babarai. Enyewe niko na mademu hapa wa kila aina na inategemea bei. Kuna wa bei rahisi na bei ghali. Unachagua ni gani ambao unataka. Picha ndio hii. Sema kama ni mkonde ama mnone unataka. Na Johnny hataki story ya mamanzi.
You want some boom boom?
Unataka boom boom, boom boom inamaanisha basi hapa ule mnono. Unaona? Ama unataka huyu, kuna India, kuna Thailand, we ni India. Kama uko na we ni India, kuna Wahindi hapa. Niko paka na Wahindi ninauza. Unaweza chukua hii. We, ni wewe unauliza dogo. Nani amekuambia nimekuja kutafuta mwanamke hapa? Saitani. Jamaa aligongwa. Hata nichague mwanamke wa Kihindi. Ujinga staki bana. Mjue venye niko na taabu napelekwa mbuga mbuga, amjawahi ona. Johnny akaamua kuchomoka. Hayo ni maisha yake Johnny ya pili mtazamaji, ambayo inampeleka basi hapa Kombo. Johnny wa pili basi hapa hapana mchezo. Kwenye maisha yake basi hapa ya pili, Johnny hapana mchezo. Alright. Sasa alikuja kaingia basi hapa kwa lile dinga ambao ukumbuke ile dinga ndio alikuwa amepewa basi hapa na Mrs. Bakshi aweze kuitumia wakati ambao basi atafanya mauaji aepe, na anajua kabisa aliua manzi.
John wa pili ameua manzi na John wa kwanza ama maisha yake ya kwanza hajaua manzi. Unaona? Sasa hapa naye kuna baadhi anapiga piga kelele. Kuna manzi aliteka nyara na hili gari. Ululu yaye. Sawa sawa. Wakabidi basi hapa ni wachomoke chomoke. Ni wachomoke chomoke wakiondoka. Tuchomoke arasi hizo mtazamaji. Baada ya kuchomoka na kale kamanzi, John alikuja akasimamia mahali kama hapa. John kwenye maisha yake ya pili alisimamia hapa. Na nyuma amebeba ule manzi kwa boot. Amebeba manzi kwa boot manzi. Ala wa. Na sasa ukumbuke basi hapa alikuja akaingia basi kwa moja kwa moja. Manake anataka basi hapa kompyuta fulani. Manake anataka basi hapa kudi basi hapa na nani na huyu mama. Aliingia ndani akamwambia namna gani? Mr. Bakshi. Alirasimishwa. Hey Johnny.
नहीं आए?
Unataka namna gani? Lakini alikuja akamwambia sikiza wewe. Ulinirasimisha nikaangamiza manzi. Na sasa wewe ukatumana tena wana polisi ukawaambia kwamba na kweti nimefanya mauaji na ukanitumania wakuje kunimaliza. Na ni wewe mwenyewe uliesa basi hapa kuja kunituma niangamize manzi.
को नहीं जानती?
अगर तुम्हें लगता है सब ड्रामा करके तुम बच जाओगी तो तुम गलत हो, क्योंकि अगर मैं पकड़ा गया ना
Wewe ulitumana wana polisi ndio?
सब कुछ बता दूंगा police.
Na ukanituma niangamize manzi, alafu unanitumania wana polisi wanaweza kuniua. Wewe mwenyewe.
थी।
Emails, photographs.
Lakini akamwamisha basi hapa email na photograph, kama ulikuja kutafuta basi evidence yote ambayo ilikuwa hapa nimechoma. Kwa hivyo hakuna kitu kwenda kumchukua. Jamaa akamwambia nitakuwa nataka unipe zile basi hapa photograph ambazo ziko hapa na email zote ambazo ulikuwa unasema nilikuwa natumia hapa. Afadhali hata niende kwa jela na mimi niseme wewe mwenyewe ndio uliweza kumuua. Kwa hivyo hata kama nitakamatwa, wewe mwenyewe ndio ulikuwa umenituma niangamize manzi, na kwa hivyo hata wewe utakuwa uko taabani. Unaona? Niweza nikakuwa kidogo wana polisi wana ma security, yani hawa ni security walile kamani walikuingilia. Na sasa huyu John upande wa mkono ni waya ya stima, waya ya stima shisha. Nayo ni John wa pili ama John wa kwanza, yani maisha yake ya kwanza ako na ule manzi. Sasa wakati John alikuja kufika hapa, alikuta manzi naye alilala vibaya, hakujifunika kitambaa. Na juu unasikia huyu jamani kama anaendaka Jumanne kanisa, akaangalia manzi venye kameiva vizuri. Ai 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 ai. Ama akili nigonge vibaya. Kijamaa akaona aisuru, aisuru. Kuna wanaume wengine hawavumiliagi, lakini John anajiuliza maswali. Naye maisha yake ya pili, cheki venye anafanyia wanaume, ma security walile kambani. Wa, chunga sana. Umeikufa? Mara mingi, lakini si mara mingi. Leo unakufa. Ti mara mingi. Jamani anashindwa, nifanye aje? Lakini ya kuiba si mzuri. Akaona hakuna haja. Na uamini jamani, mtu ambaye ameokoka alinyorosha nguo vizuri. Unaona? Na akafunika. Haya. Haisuru. Angekuwa ni mwanaume kama vile kipewa, hiyo demu angekuwa amewika huko juu. Wenye hujawahi ona. Haya, sawa sawa. Hata hivyo Johnny, chunga. Selala. Na bado kaa vizuri. Huyu ni wazimu. Huyu ni wazimu. Hujawahi ona. Wow. Selala. Na bado kuna uchukua bunduki. Masecurity ule manzi. Masecurity ule manzi wataona giza hapa. Selala. Kaa vizuri nani. Unajifanya wajuaji wa nini nyang'au. Huyu Johnny ni wazimu bana. Utani wewe umeipigwa nyang'au. Nasema na uniachane. Ati security ya nini? Nitakupiga risasi. Nitakupiga risasi nani? Alimnyeshia risasi kumtambariza. We tukafika intermission. Johnny ana maisha yamemkalia vibaya kwa maisha yake ya pili, vibaya tena zaidi. Wala la. Hata hivyo, baada ya kufanya kile kitendo, jamaa anashindwa basi atafanya namna gani? Amekuwa muuaji kikafra Thailand na hakuna kitu ambacho itamsaidia. Makosa. Jamaa sio tuko na wazimu. Akaenda kupishana pishana hapa, naye kuna maza analalamika kule nyuma. Fungua. Anapiga teke basi hapa kwa buti, manake kuna maza amebeba kwa buti. Ai, jamaa anasikia vibaya tena zaidi. Amekuwa muuaji kigafla. Boom! Akakumbuka alikuwa na mtu kwa boot. Ikabidi akuja afungue basi hapa, amchomee basi hapa mwenye ako kwa boot. Unaona?
Amchomoe mwenye ako kwa boot. Kufungua, Manzi anapiga nduru. Ah, nitoa ya Mungu, kwani unataka nikojoe hapa ndani? Akamfungulia. Piga nduru. Nitoe mimi tafadhali niende nyumbani. Niachilie niende nyumbani tafadhali. Dogo. Nyamaza ama nikupige marisasi ukufe nyang'au. Aisoro alimtoa ndani na akamwambia ingia hapa. Ingia hapa ndani kama unataka kwenda na uende. Dogo wewe. Hala, unataka ufike nyumbani? Unadhani maisha yangu inaniendea vizuri ama maisha yangu ni mbaya tena zaidi? Aisoro.
अंग्रेज हो, बेवकूफ नहीं।
Lakini Masa nimwambia tafadhali niachane niende home.
Hindi भाषा
Akauliza kwani wewe ni nani? Akadai basi hapa mimi nilikuwa basi hapa nafanya kazi basi hapa nikiwa kama basi hapa mkalimani na ninafanya kazi kwa embassy.
हो, Jane in French, Peru in Spanish.
Na kama basi hapo umenikamata hivi, hata mimi nilikuwa nimeshatoroka masiku kadha wa kadha ambayo ilikuwa imeshapita, nilikuwa natafuta basi hapa na embassy ya Thailand. Kuna makosa huyu masa alifanya na alikuwa amehepa na anatafutwa. Biva akamwambia John, kama umeniteka nyara uko na shida kama yangu, manake hata mimi wana polisi wananitafuta kwa sababu kuna makosa nilifanya kwa embassy.
ये credit card,
What?
Uko na credit card?
Credit card लो,
Uko na credit card? Akamwambia ndio.
Very bad idea. You don't.
Ya, wewe hujui nini unataka kutumia credit card? Akamwambia nipe credit card yako. Nataka nitumie credit card yako manake kuna pesa mimi nataka. Na sitaki chaka na mtu. Nipe haraka hiyo credit card yako. Faster.
जिसको book करो।
Nipe haraka hiyo credit card. Haya, Masa kukataa, aliamua kumwambia basi hapa ile kadi aenda itumie. Na unasikia amemfahamisha ukitumia hii kadi ni vibaya sana. Mwanzo nasikia hata wanapolisi wanamsakanya kwa sababu kuna makosa ambayo alikuwa ameyafanya basi kwa embassy. Hello? Sema mnatakaje niwasaidie?
I need a room, please.
Nataka room tafadhali.
And this card.
Ya, na utumie credit card yangu. Unaona? Akapeana basi hapa credit card yake, maana anataka basi hapa room. Niko na bunduki. Ujaribu kumwambia nimekuteka nyara utaona giza. Haya. Johnny, wanapolisi wakafika. Wanapolisi wakati walifika waliuliza. Unaona? Wanapolisi ndi hawa na kwa wamekuja na ACP. Maana yule masi anamiminika basi ameshajulikana mahali walienda. Kidogo hivi. Mauaji naye basi hapa yule jamaa kwa ila nobody ndio hii. Nobody kumbuka alikufia hapa. Ulikufa vibaya. Mkubwa. Hebu shika hii kwanza. Walifanya mauaji na wakachomoka hapa. Wazee wamekufa staili kama hii. Sasa yule mwanapolisi alishindwa, kwani kuliendaje? Yule manywele mwenye alianguka kutoka juu alipita mahali kama hapa akagonga chini. Sasa kama kuna mtu ametoka na wazimu ni ACP. Mwanzo kwamba hapa basi wamechunguza na wakajua basi hapa kuna mzee anadai ati gari yake iliibiwa. Sasa mnasikia wakubwa? Ngoja tuongee na hii mwana na huyu mzee. Mzee anasema mimi ati nilipea manzi lifti na kisha kupea manzi lifti. Imagine gari yangu ananiipa wakaenda nayo. Haki ya Mungu siku nyingine sitarudia kupea mamanzi. Wewe usijali. Ile kitu iko tumejua kuna gari walitoroka nao. Akamwambia kanaelezea gari yake ilienda. Na kwa hivyo ACP akadai lazima watoto basi hapa kama kulikuwa na CCTV wataangalia venye jamaa waliweza kuchukua. Unaona venye walichukua ni namna hii. Maana yake kulikuwa na CCTV. Ikaonyesha venye jamaa alikuja akaweka basi exhaust miti. Hii kijana alikuwa na agira. Wakati mzee alikuja kutoa ile miti, yeye akaingia ndani na gari piu, ikaumelia. Haya. Sasa naye Manzi aliweza kuitwa. Akaulizwa basi hapo unajua mambo ya kompyuta? Mansa akasema mimi basi hapa nakwanga wizard wa kompyuta. Akamwambia basi nataka tufanye hivi, nataka tuhack. Nataka tuhack basi hapa story kumhusu basi huyu manzi kwa jina basi hapa mwenye alinipea kazi. Akamwambia tukitaka kujua basi nani ambaye anataka kuniua, lazima tuweze kuhack kompyuta yake basi hapa ule manzi mwenye alikupea contract ya kuja kuniua. Na manzi anajua basi kufanya basi hapa ile hack. A hack kompyuta.
No.
Haya, mlangoni kukapishwa. Na unasikia basi hapa Mansa anadai anaweza kahaki basi hapa kompyuta yake basi yule manzi kwa jina Baksha.
Pizza.
Pizza. Kuna mzee wa bisha basi ameleta basi hapa pizza. Haya, jaribu kuleta noma utapenda.
Thank you.
Na akaangalia akaona basi hapa manzi na jamaa wakiwa ndani. Wakati alichomoka kumbe nayo taarifa inaelezea vizuri sana. Kuna wajamaa waliipa gari wakiwa na manzi mwingine ambao basi hapa ni hatari sana. Kama kuna mtu mwenyote mwenye amewaona, apigiwe na polisi simu mwanzo kwamba basi hao watu ni notorious criminal. Mkiwaona mtu yote mwenye anaona, na mtu wa pisha aliwaona. Akajua hapa direct nimepata sombili ya polisi. Namba ya simu ndio hiyo, akachukua akafinya finya haraka haraka, akapigia basi mawasiliano na polisi kuwafahamisha ameona watu.
Mahali walipo wenye wanatafuta basi hapa na serikali. Wa sawa sawa. Sasa jamaa yetu ana habari John kuwa wanapolisi wameshafahamishwa na ndio wanakuingilia tena kibao. Kisha na maana yule jamaa wa Pisa aliweza kuwauza na wakadunda mara that that, wameshafika tayari mara hiyo hiyo. Ala, abanda kuambia mkae sonjo, tunasikia hii watu kwa kukimbia ni hatari kubwa, na wacha kukimbia peke yake. Hawa watu nasikia ati kugonga wanagongana vibaya sana. Sawa sawa. Mchungeni, manake wanafuata watu wawili. Johnny mwenye ako na manzi ambao basi hapa ni Johnny kwa maisha yake ya kwanza na Johnny kwa maisha yake ya pili, wanapolisi wanamfuata. Wa. Hebu mungua. Mungua baragaraga eh? Mungua akapita na mlango akaingia ndani. Kufika walikuta basi hapa kumbe walikuwa wameacha muziki kipiga piga makelele ni kuondoka wanaondoka. Makosa. Hebu tafuta hapo. Jamani achomoke basi upande mwingine. Mbio mbio. Ndi hawa. Abande kujeni kama mnakimbia haraka haraka. Wasenzi ndi hawa. Yai. Tena kumekuwa na taabu ingine. Jamaa hataki kwa ajili ya manzi. Manaka hapa basi hapa tamwekea ulinzi mpaka dakika ya mwisho. Abande. Kongwa. Watu chini. Walienda chini. We mtu wa bot. Tupe hiyo bot lakini hatutalipa. Abande unasikiaje? Wewe unasema nasikiaje venye nimeanguka vibaya namna hiyo? Kamini, kamini, kujeni, kujeni. Salala. Polisi wakaamua kufuata. Jamaa anajiamini. Kwa nini anawaita? Manaka anataka kuweka kwa mtego. Simkuje. Abande kimbia haraka. Kwani kazi tunafanyaga? Hatujui kurukaruka? Na hii kijana anaruka namna gani? Ngoja nijaribu kuruka. Eh, hebu simama hapo tukukamate. Simama hapo. Wacha hata mimi niruke. Najua kuruka sana. Usidhani ati wewe peke yako unajua kuruka. Kumbe jamaa anataka kuweka kwa mtego. Abanda wamekuja kukuja nani? Le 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 le. Yaani kijana nikikamata haki atatoa kitu kidogo mpaka akutupeleka mbio mbio. Hakuna kutupeleka mbio namna hiyo. Ngazi jamaa karuka nayo. Abande utaruka. Hebu ruka hivyo nione. Abande ruka. Si unajua kuruka? Nani aruke? Nani aruke ama tukimbie kwanza mbele tuone kama tukamatia hawa mbele. Shalala. Jamaa amekuja mbuga mbuga. Wewe simama tukukamate. Nani asimame? Johnny ameapa kusimama, hiyo ni ndoto. Kusimama, come on Johnny. Harakisha. Harakisha. Kijana ni ya maji. Guy, walinge ndani ya maji. Wewe. Hurry up. Harakisha bana. Hurry up. Masa anamwambia harakisha. Juu ya dinga. Abande. Kongwa tena. Shalala. Chomokea upande mwingine wakaingia kwa kameli. Mbio mbio. Wajaribu kuondoka manake wataki story basi hapa yao wasezi. Shalala. Kuingia ndani ya meli wakaingia staili kama hiyo. Abanda haki ya Mungu tumekimbia. Inaonekana kazi tunafanyaga kwa kila siku, hakuna kazi tunafanyaga. Leo ndio tumefanya kazi yote. Hawa na wao wanajificha chini ya meli, manake chini ya meli kuna basi hapa nini? Kuna manjia mingi basi hapa kupenya penya. Haya. Kidogo. Jamaa kasuliwa seri kama hiyo. Abana sikia kama wako hapa. Ile mbio hii kijana anatutoa hapa. Ni kama wako hapa. Una akaangalia manzi akaona, si unipe hata kamata ingarao kwa hii kazi nimefanya mzuri. Si unisumbe kasimunje. Ai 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 ai. Amani nasikia uoga huku. Hawa watu ni kama wanafanya kitu gani? Akaamua kufungua yule polisi. Aingie ndani. Aingie ndani shisha.
कब से कौन?
Wameenda. Jamaa akaambia Manzi nataka ni ubaki hapa tuwasubaishe. Kidogo hivi kamin, ingia ndani.
ACP Pathan is here to
Ya ACP ako hapa anataka basi kuja kuongea na wewe. Kumbe ni ule madam wa ili kambani ndiye amekuja kuitwa na ACP. ACP alifika kwa ule manzi.
Miss बख्शी, इस आदमी को देखा आपने कभी?
Ala, akakuja akauliza basi hapa manzi, huyu Mr. Nobody alikuwa anakufanyia kazi? Akamwambia ndio.
Phone.
Na mbona amepatikana basi amekufa? Kwa nini amepatikana basi hapa amekufa? Eh? Lakini jamaa akashindwa basi, manzi akamfahamisha basi hapa ACP.
Damn, बात हुई इससे?
Lakini anafahamisha basi hapa, wacha nikwambie basi hapa Miss Bakshi. Licha kwamba unasema basi hapa mtu wako ameshakufa, ujue serikali inazidi kufuata na ikijua ukweli mtu wako alikufa, utaulizwa basi hapa alikufaje, na ndio ule msichana amekufa basi kwa hoteli, ni mtu wako alikuwa amehusika basi hapa kufanya nini, kuja kumuua, manake alikuwa anafanya kazi hapa. Lakini sasa huyu Mansa alimwambia basi hapa ACP, Wasaidiane. Wasaidiane manake hata huyu ACP mtazamaji si mtu wa kuaminika. Kisha na maana huyu Miss Bakshi alimfahamisha vizuri sana ya kwamba na kwa eti wajaribu kwenda kufuata basi hapa jamaa yetu mahali anaenda wanaenda waangamize basi hapa watu wote kabla ukweli hajakuja kujulikana. Hiyo ndio ripoti ambayo basi hapa Mansa alifahamisha basi nani yule ACP.
वो मुझे दिला दे तो मैं भी आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी।
मौका तो आप हमको दे रही हैं खिदमत का। अब मैं आपको फोन करूंगा प्रॉपर्टी मिलने के बाद।
Na jamaa kama Mansa unasikia anafahamisha vizuri sana. Unajua unatetea basi hapa mali na hiyo mali siku moja itakuja kujulikana. Sasa hawa na wao kumbuka walikuwa wamekuja basi hapa kwa hoteli. Kumbuka hii ni John wa pili. Maisha ya pili yake Johnny. Ndio hii sasa. Yule Mansi ambaye ulisikia alikuwa anafanya kazi kwa embassy baada ya kona yeye ambaye alikuwa basi hapa ni translator kwa embassy ya India ambayo iko upande wa Thailand, Bangkok Thailand. Lakini naye kuna makosa alikuwa anafanya, anafuatwa na serikali. Haya, wakati Mansi alichomoka basi hapa kuogaoga, kushawashawa, aliamua kurudi. Na ukumbuke jamaa basi hapa ni kumteka, alimteka nyara. Sasa wanakaa pamoja na yeye.
I have an idea.
Ya, mimi niko na idea.
Do you want to go into the boot while I drive you out of here?
You think I'm a fool?
Unadhani mimi ni mjinga? Unadhani mimi ni mjinga ati nikupea gari ya uendesha jamaa kama kumwanda? Na mimi sio mjinga, naweza nikakuua hapa saa hii na sichekagi na mtu. Unasikia? Ninaweza nikakuua saa hii, saa hii, saa hii. Mimi sichekagi na watu kama nyinyi. Naweza nikakutambulisha na kachomoa bunduki amue manzi punde punde polisi. Sasa akauliza polisi walijuaje? Manzi akamwambia nilikwambia usitumie credit card na ukatumia. Na nikakwambia mimi nilikuwa wanted, manake nilikuwa natafutwa. Kumbe mtazamaji, ile credit card walitumia wakaweza kutoa pesa ya kukomboa nyumba. Amini usiamini, wana polisi ndio walitumia kutrack na wakajua mahali walipo. Sikiza Manzi akimwambia,
What the hell is the police doing here?
Police! मैंने तुमसे कहा था credit card was a bad idea.
ya nilikwambia credit card is a bad idea. Wewe ukatumia credit card na ndio maana wametrap wakajua mahali ambapo basi tulipo. Wa. Sasa Masa nifahamisha basi hapa tufanye namna ya kuchomoka, manake hata mimi nilikuwa nimefanya makosa kwa embassy na wanapolisi wako na haja kunikamata wanirudishe, hata wewe hata mimi.
Secrets पता चली जो नहीं पता।
Kwa hivyo hata mimi niko na shida moja kubwa sana venye wewe mwenyewe hujui. Sasa mimi na wewe tuko the same. Hata kama unaniteka nyara, unateka nyara mtu ambao ni wanted bado kwa wanapolisi. Shalala. Wanapolisi wakadunda. Chunga sasa. Chunga sasa. We, nataka tufichore namna ya kuondoka. Wakaamua kupangaisha basi hapa wanapolisi. Na sasa usisahau ya kwamba na kwa eti huyu jamaa kwa jina Johnny. Johnny hapa basi hapa maisha yake ya pili, yeye anakuwa basi hapa ni hatari tena sana. Yeye ni hatari tena zaidi. Mbele yao polisi, lakini jamaa alimuanza yule polisi. Sasa penye alishika yule polisi ni kama hiyo uamini nayo mademo anakuwaga fane. Penye aliangamisha huyo polisi, Manzi akaanza kumnoki, amini usiamini. Penye aliweza kufanya nini? Aligonga yule polisi. Chalala. Abande kama huyu maskini kwa miti, kuna miti. Dunia bana machezo. Let's go. Tuchomoke bado. Ala, na bado wako na wao. Polisi ndio huyu mwingine. Abande kwani hatujui vita? Tukijaribu sisi tunagongwa kama kitu kingine hakuna. Na bado hapa na wao chunga. Ra. Jamaa basi hapa pikipiki manzi kujengia juu na kisha na maana tuweze kupata basi hapa muondoko ya kuondoka. Wala la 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 la. Pita na huyo polisi. Oi, kama kuna watu wanaona taabu ni wana polisi. Agia Mungu. Wacha uchukua bunduki manzi ndani ya jumba si hapa ya bike na kisha na maana wakapata nafasi ya kujipa. Alright, tuchomoke basi ara sio hizo. Wameshapendana. Sasa naye John wa kwanza, yani John katika maisha yake basi hapa ya kwanza, naye ndiye huyo. Wakati walikuja ukakahaba basi hapa na Mansi, manake unasikia basi Mansi paka kwa sasa hajakuja kujua ni nani na ambaye aliweza kutoa basi hapa malipo na akadai aweze kuuawa na Johnny. Anataka kujua ni nani ambao basi alitumana.
So this is the situation. Bakshi मुझे तुम्हें मारने।
Alikuja akadai lazima tuweze kujua basi hapa Bakshi. Kwa nini alikuwa anajaribu basi hapa kunituma nikuue? Na ili kujua basi hapa Bakshi ni nani mwenye aliweza kutoa basi hapa hii kibarua, lazima niweze kuchunguza kujua basi Bakshi mwenyewe ni mtu aina gani.
या।
Lakini Mansi alisema kwa maisha yake yote Kuna kitu ambacho basi hapa nakumbuka. Wakati moja alipatanaka basi hapa na mtu Aisuru. Wakachukua basi hapa nini? Hawa nao basi hapa ni John, yani John maisha yake ya pili naye ndio huyu basi hapa na ule manzi. Unaona? Naye kumbe basi hapa amekuja hapa kisha na maana anataka kuchunguza ni kwa nini alipewa kazi ya kwenda kuangamisha ule manzi na akamuua. Kwa maisha yake ya pili aliua manzi, na kwa hivyo anataka kujua ni kwa nini. Naye John hapo basi hapa kwa maisha yake ya kwanza amekuja hapa na manzi wakitaka kujua Bakshi ni nani ambao basi aliweza kutoa kibarua akuje kuuawa na baada ya hajauawa kwa maisha ya kwanza. Unaona? Alright. Kwa hivyo waliingia kwa kompyuta, manake Mansa anadai yeye basi hapa ni moja kati ya mahaka. Mansa kaingia basi hapa kama kufanya ulisikia basi akidai ati yeye ni haka. Kwa hivyo alikuja kama kuhack kompyuta yake basi yule manzi ili kuchunguza basi hapa story yote ambayo basi hapa alikuwa anafanya basi hapa ni gani. Hawa na wao ni kuchongea wanachongea chongea, manake unasikia basi huyu manzi anataka kujua Bakshi ni nani. Sasa waliweka basi hapa kuweka email zote ambazo zitaingia mtazamaji. Huyu manzi manake ulisikia anafanya kazi kwa embassy. Embassy. Kwa hivyo yeye basi hapa ni moja kati hapa ya haka ambao ni hatari sana. Na kwa hivyo akadai basi hapa lazima email zote kama ule manzi hapa basi hapa Mrs. Bakshi akigusa tu kompyuta yake sasa kama hii, email zitakuja hapa na watakuja kujua basi hapa ni nani alitoka kibarua ya kuangamisha ule manzi. Hiyo ni kitu ambacho wanataka kuja kujua. Hawa na wao wamesa basi hapo Perez, manake unasikia basi manzi anadai yeye ajuagi basi hapa babake alienda wapi, lakini kuna habari ambayo ako nayo kuwa babake alikuwa ameiaga dunia ama basi alikuwa na ugonjwa. Unaona? Ati alikuwa basi hapa yeye ni mgonjwa. Sasa hawa nao wamehack kompyuta ya ule manzi. Wakaamua basi kungoja wakati manzi atakuja basi hapa ile kompyuta, email zinakuja hivi. Unaona? Sasa Miss Bakshi ndiye huyu mwenye alipeanaga basi hapa ile kazi manzi aweze kuja kutambarizwa. Kwa hivyo aliamua kuingia ndani achunguze email vizuri, ama basi hapa anataka afungue fenye ataguza tu namna hii, watakuwa wamesoma basi hapa habari ambazo ziko ndani staili kama hiyo, unaona? Na wao wanasoma basi hapa ile kompyuta yake basi yule mama. Sawa sawa. Hawa na wao wanachunguza chunguza, maanake unasikia basi masa nataka kujua huyu Bakshi ni nani. Wakati waliingia kwenye skani yake basi hapa ule manzi mwenye alipeana kazi, kuna picha manzi alikuja akaona hapa. Huyu naye anataka kugusa basi hapa, maanake kuna email. Akagusa sari kama hiyo. Unaona? Kugusa hivyo au akapata nafasi ya kusoma basi ile email ya ule mama, manake aliweza kuihack. Sasa wakaanza kusoma basi hapa information zote ambazo ziko ndani. Cheki maneno. Sasa hivi ndio wanasoma. Manzi naye kuuliza unajua huyu mtu? Akasema ati huyu mtu mwenye amepigwa basi picha na ule basi hapa Mr. Bakshi aliwahi kumuona siku moja kwa ofisi. Nataka tuelewane. Manzi kuna picha moja ambayo amepata hapa na akadai kuna mtu fulani ambao aliweza wameshapatana wakati moja na yeye. Na kwa hivyo akadai lazima waende kutafuta basi kama ule besta kuhai wamuulize maswali kadhaa. Hawa na wao wamepata information ikiwa yote. Ule manzi ambao basi hapa ni Miss Bakshi, yeye ako na haja sana kuchukua mali ambayo ilikuwa ni ya bwanake, maanake unasikia bwanake alikuwa na ugonjwa. Na baada ya kugonjeka akasimamia kambani, na kwa hivyo yeye ako after property. Na mbali na hivyo wanataka wakuje kujua kwa nini huyu mwanamke amefanya hivyo. Haya, sasa Mansi alipigia basi hapa ule jamaa mawasiliano. Huyu ndiye alidai aliweza kumuona. Na akadai anataka basi hapa aweze kupatana, wapate kuzungumza na yeye. Unaona? Manake aliona basi wamepigwa basi hapa picha na nani? Na ule Mansi basi hapa mwenye alipeana kibarua, Mansi wetu akuje kuuawa. Ala, na kwa hivyo akamfahamisha basi nataka tupatane na wewe. Kuna maswali kadhaa nataka nikuulize. Nataka tuweze kupatana na wewe, aidha unisaidie.
I understand. Okay Tania, तुम चिंता मत करो।
Kwa hivyo akamfahamisha tupatane na mahali fulani.
कहाँ हो तुम?
मैं पटाया मार्केट के आसपास।
Okay, tupatane basi hapa upande wa Pattaya Market. Kumbuka hapa ni Bangkok. Mwanza kwambia tupatane upande wa Pattaya Bangkok. Ama basi upande wa Pattaya Market, hapo ndo tutapatana. Naye John wa pili alikuja akapiga simu akafahamisha Manzi basi hapa ripoti yote ambayo basi hapa ameshapata. Ya kwamba na kweti aliweza basi hapa kujaribu basi hapa kwenda kumtuma mwangamize basi yule Manzi, na akaweza basi hapa kuja kumtamaliza. Na atazidi kufanya basi uchunguzi kuja kujua ukweli venye mambo iliweza basi hapa ni kwenda. Sasa kila mmoja alianza uchunguzi kivyake. John wa kwanza na John wa pili. John wa pili alikuja kwa mzee kama huyu.
Akamfahamisha nataka unielezee story zote basi hapa kumuhusu basi hapa huyu Mrs. Bakshi. Ni kwa nini alinituma niangamishe ule manzi?
रोज मिलती है।
Lakini jamaa alimwambia sitaongea. Siwezi nikaongea. Pigwa risasi ya Mungu. Alibidi sasa utaongea. Yake ya Mungu. Sasa utaongea. Aki sitasema. Sitasema. Utaniambia ni kwa nini nilitumwa niangamishe manzi na nikamuua. Unataka kupigwa tena risasi? Aki usinipige. Basi anza kuongea.
Everything.
Anza kuongea, nitakwambia everything. Oh, lakini mguu. Basi kama ungeniambia utaniambia mapema, mguu ingekuwa inaumia. Sasa naye kumbe basi hapa John wa kwanza walipatana na ule kamzetu na Mansi akipigia mawasiliano. Huyu mzee akaanza kuelezea vizuri ya kwamba na kwetu. Kumbuka Mansi mtazamaji hana habari kwa nini alitumanwa akuje kuuawa na hakuuawa. Huyu mzee akamfahamisha kwamba na kwa eti ati wakati moja wakati alikuwa anafanya kazi basi hapa na Miss Bakshi, kulikuwanga na basi hapa na Mr. Bakshi, yani mwenye kampani. Na yule jamaa mwenye kampani huyu Bakshi alikuwa ameoa. Na baada kuoa basi hapa bibi ya kwanza, bibi yake alipataga mimba. Lakini kwa ile harakati basi hapa ya kuishi walikosana na wakadivorce, kila mtu akaenda kivyake. Na sasa Mr. Bakshi aliweza kuoa mwanamke wa pili, ambao ni yule mwanamke tuliona basi hapa alitumana manzi afanye nini? Auawe. Nataka tupelekane vizuri mtazamaji. Mudhari alioa bibi ya pili na mwenye alitumana basi huyu manzi aweze kuuawa. Huyu mzee akawafahamisha kwamba na kwa eti Mr. Bakshi wakati alioa, kulingana na habari ambayo iliyopo, inasemekana ya kwamba na kwa eti wakati Bakshi alipata ugonjwa na akagonjeka, yeye alikuwa ameandika ya kwamba na kwa eti kuwa mali yote ambayo ilikuwa ni ya kampani yake alikuwa ameandikisha kwa msichana wake. Kumbuka hata ukiara ana habari kwa huyu manzi ndiye alikuwa ametumana kuuawa, yeye ana habari, lakini akadai ati huyo Bakshi alikuwa ameandikisha property yote ambayo ilikuwa ni yake, aliandikisha kwa msichana wake ambaye hajulikani ni nani. Una yeye baada ya kupigwa risasi anaweza kuelezea. Okay, one by one story iendelee. Jamaa akamwambia kila kitu, akamwambia kila kitu, kila kitu, kila kitu. Akamwambia basi hapa Mr. Bakshi venye anataka basi hapa mali, venye alikuwa anataka basi hapa ule manze uawe. Na ukweli ni kwamba ule manze ambaye alikuwa anataka kumuua ni step daughter. Ni step daughter wake. Manake Mr. Bakshi mwenyewe mdozi alikuwa ameandikisha kuwa mali itakuwa ni ya msichana wake. Sasa ukweli imeshajulikana kwa nini yule manze alikuwa anatumanwa auawe. Na John wa pili alimuua. John wa kwanza hakumuua. Na usisahau hii mambo imefanywa basi hapa kimiujiza. Wewe kaa chini usikufe nyang'ao. Jamaa akaambiwa basi hapa chukua nini? Chukua hard disk. Manza alifahamishwa chukue hard disk ambayo iko hapo basi kwa kompyuta. Manake hiyo hard disk iko na information yote basi hapa kumuhusu basi yule mama mwenye alitumana habari basi hapa kale kamanzi kaende kuuawa. Sasa alichukua hiyo basi hapa nini? Alichukua hiyo basi hapa hard disk ya kompyuta ambayo inabeba kila kitu, akaamua kwenda nayo. Sawa sawa. Wakachomoka. Hiyo ukitoa hivyo ni roho mzima umeenda nayo ya kompyuta. Sasa naye Manzi wakati alipata habari kuwa alikuwa na baba na babake ni mgonjwa, walikuja kutembelea Mr. Bakshi. Bakshi ndio huyu ni wazimu. Alipatikana na ugonjwa fulani, na ile ugonjwa ambao alipatikana nao ikabidi basi hapa mzee amekaa sairi kama hii. Na mtazamaji, Bakshi ana habari na hajawahi ona mtoto wake tangu asaliwe. Nataka tupelekane vizuri. Hajawahi ona mtoto wake tangu asaliwe. Na mtoto ametafuta basi amekuja kujua Bakshi ndiye alikuwa babake. Sasa alikuja basi hapa kuongelesha basi babake. Father?
पापा,
Papa? Nani ananiita? Mliulu. Kuangalia akasema, Kae ni wewe. Sasa mtazamaji, huyu mzee akadhani ni bibi yake ambao alidivorce na yeye zamani. Ana habari ni msichana wake. Shikilia. Yeye anadhani ni bibi yake.
Kavya,
Kavya. Akamwambia mimi si Kavya.
Kavya तुम इतने सालों बाद।
Kavya. Nimekuwa basi hapa nikingojea wewe sana. Kavya. Akamwambia si Kavya.
पापा मैं काव्या नहीं, तानिया, आपकी बेटी तानिया।
Mimi naitwa Tania. Ya mimi naitwa Tania. Mzee akusikia vizuri, ni aje Kavi.
Akiswiti nimekumiss. Sasa ana habari huyu sio ula nadhani. Huyu ni mtoto wake, lakini yeye amemchanganyikiwa akadhani ni bibi yake.
तुम्हें हमारी बेटी की फिक्र है।
Sasa ndipo alianza kumwelezea ukweli, akamfahamisha kwamba na kwa eti unajua nimekutafuta sana kukisha na maana nilichukua will nikaenda nikaandikisha na nikasema mali yote ambayo ni yangu ikuje kuwa kwa mtoto wangu, na mtoto wake ndio huyu. Yeye anadhani ni bibi yake. Unaona? Kwa jina la Kavya.
उस रमना को कुछ नहीं मिलेगा।
Ya, niliweza kuandikisha kila kitu basi hapa kwa mali. Mali yote basi hapa nilikuwa nao niliandikisha. Sasa wakajua ni ukweli. Ule basi hapa Manzi alitumana huyu aba basi hapa Tani auawe kisha na maana alikuanga ni step daughter wake. Na anajua mzee alikuwa ameandikisha basi hapa will kuwa mali itakuwa ni huyu basi msichana. Sasa ukweli ameshajua. Samantha alikuja kulia maskini area hizi. Oye yai. Naye Johnny ikabidi atakuja amtulize. Sasa ameshajua ukweli babaka kuhai. Lichikomba si babaka kuhai. Mwenye ana habari kwamba bibi yake aliendaga akakufa. Yeye hana habari. Yeye aliona mtoto akadhani bibi yake amesharudi tena. Aisoro. Lakini Tani alikuja akafahamisha basi hapa usijali.
वो मेरे लिए जिंदा नहीं थे, मैं उनके लिए जिंदा थी। आज मेरे लिए वो जिंदा है,
Yaani kumbe ni step brother alikuwa anataka kuja kunitambariza.
के लिए जिंदा नहीं।
Kumbe babangu wako hakuwa anajua kama babaka ako hai. Mwenye alimwambia usitie wasiwasi. Je, mrevu. Asubuhi ikafika, ripoti ikafika basi hapa kwa ule basi mama. Akapigiwa simu na Johnny. Sasa Johnny wa pili, yani Johnny wa maisha ya pili, alimpigia simu. Akamfahamisha nimeshagundua kila kitu ambao uliweza kufanya. Kwa saa hii mimi siogopi polisi. Kwa nini? Kwa sababu nimepata ripoti ya kwamba na kuwa eti mwenye ulikuwa unataka kumuua basi hapa kwa jina basi hapa ni alikuwa basi hapa ni step daughter wako.
लगे।
Ma ukanituma nimuue, alafu ukanitia wana polisi. Sasa iko hivi. Kwa sababu nimejua ukweli basi hapa mimi najua kabisa nikikukamata nitakuweka ndani kwa sababu niko na ushahidi. Ukanituma niangamishe basi hapa grand daughter wako ama basi hapa step daughter wako.
और फिर वो
Na sasa tuweze kupanga biashara mimi na wewe. Kama utaki wana polisi wapate hii habari, lazima tuweze kula deal mimi na wewe.
ही काम करने वाले ने उसे क्यों मारा? मैं लटक जाऊं।
Lakini madam Mansi alimuuliza unatakaje?
क्या चाहते हो तुम?
What do you want?
अब चाहते तो बहुत है mummy.
Jamaa akamfahamisha nataka tu negotiate na wewe ili wanapolisi wasipate hii habari ya kwamba na kwetu nilituma niangamishe basi hapa step daughter wako. Ninataka unipe 2 million pesa taslimu, manake najua wewe ulikuwa unataka kuangamisha kale kamanzi kwa sababu ulikuwa unataka mali yake bakshi.
2 million?
2 million?
Your mind?
Are you out of mind? Akamwambia mimi najua kuna pesa mingi, nataka $2 million.
You are just out of luck.
Ya, kama wewe ukafanya hivyo utakuja kujua basi hapa mimi nikusema nini. Polisi atajua story yako yote. Tupatane wapi? Tupatane mahali fulani na ulete basi hapa 2 million. Sasa Mansueto akajua hakuna kupeleka pesa bure, lazima huyu jamaa atapenda. Alipiga mawasiliano
Pathan,
akafahamisha ACP ama basi hapa kijana tunaye akapiga basi hapa mawasiliano akafahamisha ACP, mimi nimeprove basi hapa niko innocent.
देखो सुरू,
Na mwenye mlikuwa mmeambiwa basi hapa ati nimemuua, mimi sichamuua, niko na yeye. Lakini yule ACP alimuuliza vizuri sana, mbona unaongea ni kana kwamba uko na uoga? Si ukuje basi hapa uweze kuandikisha basi hapa kuwa basi hapa wewe ni innocent. Na mtazamaji kumbuke ACP wanafanya kazi basi na huyu mama.
Property मेरे पास है madam.
Ya madam, nimeshapata basi hapa mahali ambapo basi walipo. Tufanye namna gani? Manake Johnny wakiwa na Tenya nimegundua mahali walipo.
मार दो।
Akaambiwa basi hapa nenda uwaue.
ये भी ठीक है।
Yesu, nimwangamize namna hiyo? Akaambiwa ndio. Hawa jamaa wote waweze kumalizwa, Johnny pamoja na kale kamanzi. Sasa naye Johnny wa pili amekuja mara waliidiana na Manzi akuje kumpea pesa. Unaona? Johnny wa pili ndio huyo. Amekuja apewe pesa kulingana venye alikuwa ameidiana. Chunga sana Johnny. Ala, lakini basi hapa pesa huwezi ukapewa hivi hivi bure. Hakuna kitu ambao unaweza ukapewa bure. Kale kamanzi ka kigaidi na alikuwa basi hapa amechora namna venye atamwangamiza basi hapa Johnny. Ndio huyu na pesa, pesa ndizo hizi. Ambao Johnny alikuwa ameagiza basi aletwe 2 million. Manzi yako ndani ya dinga alichomoka. Kisha akamwonyesha vizuri sana niko na bag.
Hii biashara tunataka tuangushe. Lete, niko na bunduki hapa, lete pesa haraka. Manza akachoboa bagi mzima basi hapa na zile do 2 million ndizo hizo. Akarusha chini. Kenya nataka ni ile hard disk ambayo aliweza kwenda nayo. Na kisha na maana basi hapa aweze basi hapa kutupilia mbali asiambiwe na polisi Kenya kinaendelea. Lakini kidogo jamaa alipitiwa na dinga mbaya tena zaidi. Aish. Aligongwa vibaya tena sana maskini wa Mungu Johnny. Na kisha manzi akachukua bag akaamua kujipa shughuli. Amemchota Johnny vibaya tena sana basi hapa na ile na dinga. Alikuwa amechora namna ya Johnny atakufa. Johnny wa pili sasa kwenye maisha yake ya pili. Unaona? Na kisha amini usiamini, paka ule mjinga ambao tulionaga basi hapa alikufa kwa ajili basi hapa la nobody. Manake nikwambia kila kitu ambacho kinafanywa hapa kinafanywa kimiujiza kali. Nobody ndio huyu. Unaona? Alikuja basi hapa na nini? Na Gevoi na akafahamishwa, kisha basi amemuua ujamaa kabisa kabisa na ule manzi. Sikiza.
Kill him.
Kill him. Hakikisha umemuua kwanza na Gevoi. Piga yeye nyundo ya kichwa akufe kama mwizi. Janda ni janda jo. Jina ni nobody. Jina manze ni nobody. Rrrr. Bado nobody. Sitaki kujua kama unaitwa nobody ama unaitwa nowhere. Lakini ikifika ni mambo ya mkono, mimi nakuanga ni stima. Wow, wale magaidi wengine ndio hao, kumbuke paka Manuel alikuwa amekufa, lakini kila kitu kumbuke basi kinafanywa kimiujiza. Mandoli tena kaf kaf tena kaf kaf. Unasikia wewe? Wae, basi akasimamisha dinga, anaona basi hapa jamaa wako anaekelewa. Akaona kuna mansi habari kwa upande wa kando, makosha. Aish. Na ni mansi hataki basi hapa story iweze kujulikana. Hii biashara anafanya namna gani? Nobody. Na Johnny. Washalala kwa makontainer. Eh? Waseni kumwandalia Johnny. Johnny. Rinyundo. Wacha ujinga nyang'au. Gongo teke. Wekwa chini nobody. Mansi naye na dinga ndio huyo. Wala la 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 la. Amuka amuka nobody. Amuka nobody. Leo na kugonga unaitwa nowhere. Why? Shalala. Why? Maridadi. Mansi akaona bado lazima akanyage Johnny na dinga. Akanyage Johnny na dinga. Kisha alikuja na dinga tena spidi ya hali ya juu. Cheki maneno. Cheki maneno. Johnny lelelele. Pata nobody. Nobody chunga ukanyagwa. Kwa vibaya basi hapa na ule manzi. Na bado yes. Chalala. Jamaa akachukua bunduki akajua basi kamanzi utapenda. Wewe manzi utapenda. Kisha na maana ruka juu. Kisha kumshambulia marisasi kale kamanzi. Risasi kampata. Lose control kwa matairi. Why? Jamaa aliuma kwa matairi sasa kama hiyo. Hapana machezo. Kisha akachomoka na bude saidi kama hii shisha. Nilikuwa nimeletea basi hapa 2 million na ndio basi hapa kutupilia basi hapa hii kesi mbali au kutaka kusikia. Sasa utapenda. Risasi akakuta manzi anapumua. Mimi niko naja na pesa. Manake kwa maisha yake anajua aliangamisha manzi. Kenya. Pigwa risasi. Kumalizwa kabisa. Karash. Tumia akili. Na akafunga mlango akaondoka. Sasa tuchomoke kwa maisha ya pili yake Johnny, tuingie kwa maisha yake ya kwanza Johnny. Kumbe ule mwana ACP baada ya kupigiwa mawasiliano akafahamishwa basi hapa aweze kufika hapa awachukue. Waliingia kwa gari, alikuja akachukua basi hapa Johnny na Manzi. We, si ulikuwa unasema police station iko hapa? Akaambiwa hapana, tuende hiyo, tunaenda ingine, hatutaenda hapo. Sasa hapa Johnny akajua hata huyu mwana polisi si mtu wa kuaminika. Itakuwaje tunatoka kwa police station utupeleke ingine? Wewe si mwana polisi wa kuaminika. Hiyo ni kitu ambayo Johnny alijijazia.
सारे दिन
Kisha akasema basi hapa radio. Unaona? Alisema radio. Huyu ACP si mtu wa kuaminika, na kisha anachungulia mandhari kama hiyo, manake ako na haja kuwa huyu manzi. Manake ukumbuke basi hapa stay mother wake anataka akufe ili apaki akirithi mali yake basi hapa Mr. Basha. Wa jamaa yetu Johnny.
Alichanuka vizuri tena zaidi. Akatime ACP. Sini Pingwe alikimbilia Pingu bio. Akaonyesha mansi kasi chonjo. Kaa chonjo manake huyu mtu si mtu wa kanisa. ACP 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 Pingu. Na anaangalia mansi manake akonaja kuangamiza watoto wawili. We. Ai ai chukua, kimbilia, akakamata na akafungia kwenye mipinga sasa. Kisha na maana funga my emergency breaker. Amefungia sasa kama ACP na akaambia mansi chomoka tuweze basi hapa ni kuondoka mbuga buga. Ala, ACP akabaki sasa kama hiyo. Johnny kwenye maisha yake tena ya kwanza ni achomoke na manzi. Kwani paka wanapolisi waaminiki bana? Hata wanapolisi hawaaminiki. Kwa nini? Kwa nini? Aya ya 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 ya. Tuende tuende te. Kuondoka kuondoka. Wajaribu chomoka basi hapa kwa wasenzi wakijiba basi hapa mashughuli shisha. Asante sana Johnny na mansi wetu basi hapa Tenya wa yesh. Walitoka wakaenda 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 wakapotea. Sasa naye maisha ya pili yake Johnny, yani Johnny wa pili mwenye pesa ndiye huyu. Kuna mansi basi hapa anataka basi hapa aweze kurudi, manake nia yake hapa kuna gari hapa, yani kuna meli, na hii meli ndiye anataka kutumia aepe na hizi pesa ambayo aliweza kuchukua. Unaona? Kwa hivyo mansi naye ikabidi ataondoka. Hey Johnny, thank you for everything. Asante kwa mambo yote ambayo umeshanifanyia. Manzi aliamua kumshukuru kwa mambo yote ambayo amemfanyia.
Thank you so much for everything, Johnny.
Asante kwa mambo yote ambayo umenifanyia Johnny. Tuonane.
I won't forget you either.
Yeah, na mimi sitai forget basi hapa maisha yako. Siwezi nikakusahau hata siku moja. Mansi akaamua basi kuchomoka aende kivyake, manake wao wameacha kuachana basi kwa sasa. Ala, punde punde Johnny akapigiwa mawasiliano. Unaona? Alipigiwa mawasiliano. Na kupigiwa mawasiliano akafahamishwa basi hapa anafaa aelekee basi hapa kwa nini? Kwa meli. Kuna meli ambayo inafaa basi kumbeba aondoke basi yara siwezi. Kumbe naye alikuja akaingia na pesa kwa nyumba kama hii. Naye John wa kwanza aliingia kwa hii nyumba. Sasa nataka uone hapa. Na nikakufahamisha wakati walipatana namna hii wakaekwa statue. Kisha akachomoka John wa kwanza na wa pili wakaungana wakuwe mmoja. Namna hii. Tukakuwa na John wa tatu. Kwa nini mtazamaji, hii mambo nilikuwa nakwambia inafanywa kimiujiza. Sasa na mimi nataka tujue basi ilikuwaga miujiza namna gani. Sasa amerudi kawaida ndio Johnny. Johnny wa kwanza na Johnny wa pili. Yaani katika maisha, kumbuka alipewa maisha mara mbili na yule jini. Yule master kwa jina la jini. Hawa akabaki statue style kama hiyo. Kisha master jini akachomokea. Cheki. Yule master jini ndio huyo.
जिन भाई।
Jini man akamwambia ndio jini man, ndio mimi. Na ukumbuke masaa ilikuwa ni 72 hours alikuwa amepewa. Sasa nimuuliza, unamaliza 72 hours imeisha? Akamwambia ndio, 72 hours imeisha. Kulingana vile nilikuwa nimekupea uweze kufanya miujiza kama hizo, 72 hours imeisha. Kwa hivyo akamuuliza tutafanya namna gani? Sasa akamwambia tuko na Johnny mara tatu sasa. Ni Johnny gani ambao utachagua uweze kukaa na huyo Johnny? Manake kila jini anakuwa na wish. Unaweza chagua ukue maisha gani kati ya hao Johnny wawili? Johnny mwenye ako na manzi ama Johnny mwenye alikuwa anatoka na pesa? Hebu chagua maisha ambayo unataka kuishi. Na jini akakaa chini. Unaona? Jini alikaa chini.
जाता हूँ।
बोल, कौन से जॉनी को चुनेगा?
Nataka uchague ni nani utaishi. Akasema ati Johnny mwenye pesa ni alikuwa ni mtu wa maana. Hata huyu Johnny mwenye manzi si mbaya sana. Lakini sasa mwenye ameinamia ni Johnny mwenye pesa, manake Johnny mwenye pesa kupata 2 milioni si kitu rahisi. Kwa hivyo huyu jamaa alijaribu kupata 2 milioni haraka.
हाँ जी।
Hata ukifanya miaka ngapi hutapata 2 milioni. Kwa hivyo huyu jamaa alitumia akili sana kupata mali.
ये
Lakini sasa huyu naye ni kukimbia na kimbia tu na demu.
Hata yeye si mbaya sana, lakini huyu jamaa ako juu huyu wa pesa. Huyu wa do. Basi jini akamwambia basi nataka ufanye hivi, nataka uchague sasa maisha ambayo unataka kuishi. Ni maisha ya pesa ama ni maisha ya upendo?
मर जाओ
Yule jini, asante sana venye basi hapo uliweza kunifanyia.
भाई, अब मुझे आगे
Ni maisha gani unataka?
ये वाला जॉनी बन
Huyu ako na akili sana, lakini yeye alichagua basi hapa wa manzi. Akadai mimi nimechagua basi wa kwenda na manzi. Kwa nini?
जिंदगी
Kwa hivyo umeamua kuwa basi hapa na mwenye ako na manzi? Ndio. Na huyu wa pesa? Akasema hataki kwenda basi hapa na wa pesa. Kisha na maana wa pesa unaona basi hapa alikuwa na nini? Yeye alikuwa amepata. Na akafahamishwa kwamba na kwetu ukichagua moja, lazima moja aweze kuenda. Akasema yeye amechagua mwenye ako na manzi.
काफी है।
Yeye amechagua mwenye ako na manzi. Kwa hivyo mwenye alikuwa na pesa ataenda kimiujiza kale. Namna gani? Maisha ikarudi nyuma, maisha ikarudi nyuma, watu wakarudishwa nyuma, maisha staili kama hii ikarudi nyuma. Maana ni kufahamisha basi ulikuwa upande wa nyuma, mahali walianzia na mahali walifanywa wawili, Manzi akarudisha uhai, kisha akarudi kama ilivyo kawaida, maisha ikarudi normal. Unaona? Kisha hawa wakatoroka namna hiyo. Unaona? Maisha ikarudi normal. Huyo jini alifanya hivyo. Haya. Sasa jamaa ametoka na Manzi kwa sasa, maisha yamerudi normal. Amerudi kwa John mmoja. Maisha ya kwanza. Sasa wakikunywa basi hapa maji, kumbuka wao watu wamepelekwa bio bio. Jamaa alitazama akaona hapana. Kukana supuka huyu si rahisi. Acha kwanza ninawe kauzo. Tumepelekwa mbio mbio mbaya sana mpaka umekuja maji kama ng'ombe. Jamaa akasema kama ningekuwa kwa Olympic ningeshinda gold. Tu ile mbio tumepelekwa kupelekwa, hakika inaonekana kabisa kabisa ningekuja kwa watu kama vile kama Kipchoge ningekuwa ninashinda basi hapa gold. Unaona? Kimasa alimwambia namna gani?
You for everything.
Asante kwa mambo yote ambayo umenifanyia.
तुम नहीं होते तो पता नहीं आज
Ah we.
Drama
Hiyo ni kama drama. Unajua nini Manzi? Kwa hakika kama ningekuwa mtu wa Olympic mimi ningekuwa nimeshinda basi hapa taabu.
Reasons.
Eh? Akaambia Manzi na yeye hata wewe kama ungekuwa mtu wa Olympic lazima ungepata kitu kama basi hapa ni kama fedha. Ungepata ya fedha. Unaona? Wenyewe tumekimbisha ukimbisho vibaya tena zaidi.
देर किस बात की?
Lakini kulingana venye aliyetazama akaona John na yeye ni mtu basi hapa ni mtu ambao ni romantic, mtu ambao ni Romeo. Ngoja, kuna kioo bado, mlango hujafungua. Fungua ile mlango. Manzi akamwambia nao nimefungua mlango.
तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, खिड़की है ना।
Ya kifungu imepatikana.
अब तो सीधे रास्ते।
Ya sijaona ikifunguka.
हाँ लेकिन
Utafungua hiyo mlango kwanza.
वो क्या है ना,
Wacha nikae hivi kwanza ufungue mlango. Yaani mlango ina maana ni moyo.
अब यही सोचा है कि अपने देश जाके अपना एक घर लूंगा और मां को आराम की जिंदगी दूंगा।
Na jamaa nasiri kumwambia basi hapa mimi kama enyewe tungekuwa watu wakimbizi lazima tungekuwa tumepata kitu. Tu wenyewe tumekimbia sana.
एक कमरे में तो सिर्फ बच्चे ही रहेंगे। अब अकेले बच्चे, ये तो मेरे बस के बाहर है, इसीलिए तुम्हारी थोड़ी मदद चाहिए।
Aisro Mansalimu Haksere kama hiyo neko basi hapa wamerudiana, yani wameshapendana, wameshakaa pamoja. Walolo yaje Johnny Asha la maisha yake bado, lakini makosa ni kuwa Johnny alipigwa risasi. Johnny alipigwa risasi na nani? ACP. Makosa. Na ACP ako naja kumwangamiza Manzi, manaka alikuwa amepewa kazi na yule Manzi aweze kumuua, manake unasikia basi mali yake ndio inahitajika basi chukuliwe na step mother. Kwenda kumpiga risasi, Johnny alikataa. Na Johnny amepigwa risasi, alikimbilia bunduki na kamata basi hapa bunduki seri kama hiyo. Wala gongwa tena kinonda na yote bila kusahau. Na picha letu basi hapa Bank Johnny, ikiwa basi hapa ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Bank Johnny picha la salama ACP nyeshio marisasi vibaya tena zaidi. Siku hivyo wazi lazima nikuve na nyinyi. Na huwa nani? Wewe ni msaliti na ni polisi. Haya Mungu, nyinyi ni mawazimu. ACP alipigwa marisasi kumalizwa. Kwisha maneno. Sasa baada ya masiku kadha wa kadha, jamaa alikuja akajipata hospitalini.
Kumbuka alipigwa risasi na ACP. Unaona? Ndio huyu anatingisha tingisha vidole sasa kama hiyo. Amekuja kujisikia baada ya kupigwa risasi na ACP. Wakati aliamuka tu alistukia mwenye alikuwa karibu tu na yeye ni manzi wetu. Ai. Na ukumbuka hajai mwambia kuwa basi anamtaka na anataka akae na yeye. Hapana. Ni ile namna basi ya kukaa na mtu mnapendana. Alisikia manzi yako karibu na yeye. Mwanzo unasikia kupae kwa fiki ndiye rafiki. Wakati jamaa basi alipigwa risasi na kapaki hospitalini, manzi alikuja kukaa naye. Hapa ni hospitali, akamwambia hapana we, uko si. Au juu uko kichape. Haisoro. Punde punde akaona tena Master Jini ndio huyu. Kai.
Bakshi, who is the CEO of
Ya, na kisha ripoti ikachomoka ikasemekana basi hapa kulingana na ripoti ambayo imechomokea inasemekana na kwamba eti basi hapa yule ACP alikuwa ni mmoja kati ya wasaliti. Hata mtu ambaye alikuwa inasemekana basi hapa ni msaliti alikuwa basi hapa ama muuaji, ilikuwa basi hapa ni uongo, alikuwa anasingiziwa. Sasa ni ripoti ya unaripota. Yule manzi mwenye alikuwa wa ile kambani mwenye aliweza kuuawa na ACP walikuwa wakifanya basi kazi pamoja, na kwa hiyo ripoti imepatikana. We, si uniletee maji. Niletee maji tafadhali ya kunywa. Manzi alichomoka inaleta maji, lakini nia yake Johnny abonge basi hapa na nani? Na Master Jini.
वो बूढ़ी औरत रास्ता क्रॉस कर रही थी, तानिया चीखी, तूने ब्रेक मारी, वो बच गई।
Sasa wakati alifika alimuuliza, alimfahamisha namna gani? Unakumbuka wakati mmoja ukichomoka basi hapa kuna mama karibu mgonge. Akamwambia kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wa huruma, ndio maana basi hukumuua ule mama, yani hukumgonga na gari. Lakini sasa nao makosa ni kuwa licha kwamba basi uliweza kuacha ule mama, alikuja akagongwa basi hapa na Johnny wa pili. Mama akagongwa akaanguka pale pale.
रास्ता
Baada akiwa upande wa chini, Johnny hakumchukua mpeleke hospitalini, lakini wakati alichomoka ndani ya kuna mtu wa taksi alikuja akamchukua ule mama na akamweka ndani ya gari akaamua kupeleka hospitalini. Unajua ni kwa nini? Ule mama hukumgonga, ulikuwa ni mtu mzuri. Lakini hatimaye bado kulikuwa basi hapa na watu fulani walikuwa wanafuatwa na nyinyi hapa basi gari kaende karambana seri kama hiyo wakati mama alikuwa anapelekwa.
का प्लान क्या था मालूम है?
Unajua ni kwa nini ilifanyika seri kama hiyo? Kumbuka mtazamaji, huyu jini alikuwa anafanya maneno yote inafanyika. Sasa akamfahamisha Johnny kwa sababu uko uhai. Johnny wa pili alikuwa anataka aende na bag, aingie kwenye meli na kisha na maana atoroke na zile pesa. Na kama angeingia ndani basi hapa la meli, meli ingeenda ifanye nini? Ingeenda alafu ilipuke. Kwa hivyo Johnny angekufia pale, kwa sababu Johnny yeye hakuwa anafanya kazi kwa kusaidia mtu, yeye alikuwa ni mtu wa kufanya kazi kwa sababu ya pesa, yule Johnny wa pili. Lakini sasa yeye Johnny wa kwanza alikuwa basi hapa ni mtu ambaye basi alifanya kazi mzuri kwa kusaidia manzi na akawa basi hapa na huruma. Kwa hivyo jini iliweza basi hapa kuja kumsaidia.
तो औरत उड़ी नहीं, टैक्सी वाला रुका नहीं, एक्सीडेंट हुआ नहीं और पुलिस ने पकड़ लिया टेररिस्ट को।
Ala, ikafika basi hapa ni masaa basi hapa jini maisha yake basi masaa yake ilikuwa inaisha. Na kwa hivyo aliamua basi kuja kumhamisha. Akamhamisha basi hapa kulikuwa na materrorist. Na wale materrorist wakati walikamatwa walienda wakaelezea basi kila kitu ambao walikuwa wanafanya kazi basi hapa na wale na ACP. Wakaelezea basi hapa penye ACP alikuwa anashirikiana basi na wao kuja kufanya basi hapa ugaidi na kadhalika, na pia basi hapa alikuwa basi hapa na komoa na kadhalika, basi kila kitu basi wakaelezea. Penye ACP basi alikuwa amehusika. Na ndivyo basi hapa ripoti ikapatikana ya kwamba na kwa eti huyu Johnny yeye alikuwa basi hapa ni innocent na wala hakuwa ameua mtu. Hiyo hasa ni maisha ambao yule jini alibadilisha na akageuza kuwa basi maisha kama hayo. Unaona?
अपने फैसले
Na kwa hivyo kwa sababu ya Johnny kuja kubaki uhai ni kwa sababu alikuwa ni mtu ambao basi ni mwenye huruma
भविष्य सही हो जाएगा,
na kusaidia.
समझा? चल bye, चलता हूं।
Okay, goodbye. Mi wacha waje niishie. Wacha nichomoke na niende. Jini alimwomba si hapa atachomoka. Lakini kwenda jamani mwita, hey, Master Jini. Ngoja sema. Akamwamisha kwamba na kwa eti na huyu manzi yako hapa, nitafanyaje basi nikae na yeye? But ninataka ndio niongee na yeye, but naogopa. Jini akamwambia hiyo ni ujinga. Kwa hivyo uko na plan ya kupata basi hapa udem. Kwa hivyo Jini alimuuliza kabisa, umetamani udem? Akamwambia ndio, nataka tufanye paka harusi na yeye.
लगता है
शादी के मामले में तो हर कोई
Nataka nifanye harusi na yeye.
हाँ, लेकिन मैं क्या सोच रहा था, कुछ ऐसा नहीं हो सकता कि एक जिंदगी में शादी करके देखें क्या होता है और एक में ना करके।
Itakuwa.
Ni vibaya, lakini Jini alimwambia hakuna ubaya, basi hapo unaweza ukafanya. Basi kama unataka kufanya harusi na Mazra umempenda, haitakuwa ibaya. Hiyo ni good idea, ni kitu moja mzuri basi umefikiria. Hata hivyo Johnny akabaki hospitalini, Jini akachomoka na akachomoka basi hapa bagi Johnny mwisho mwisho. Karibuni Ma Studio.